Nawasalimia katika jina la Yesu.
I greet you In the name of Jesus.
Nashukuru
I thank
Mungu huyu ambaye anaitwa Mungu wa mama mwanzilishi,
God of the Founder Mother.
Amenifanyia mengi.
He has done a lot.
Maana mimi niliishi maisha ya kama umbwa,
For I lived like a dog.
nalala chini,
I used to sleep outside,
nyumba haina dirisha,
house with no windows, with no doors,
haina mlango, na niko na bwana na niko na watoto.
and I had a husband with children.
Basi nikawa na maisha ngumu,
I had a very tough life.
nikafikiria kuna watu wameniroga.
I thought there are people who bewitched me.
Kumbe hakuna mtu ameniroga,
There's no such thing as bewitching.
kikutesacho kiko ndani yako.
Whatever makes you suffer, it's inside you.
Niliteseka maana mimi sikuenda shule.
I suffered because I didn't attend school.
Babangu alisema
My father told me
hasomishi wasichana,
that he doesn't educate girls.
anasomesha vijana.
He only educates boys.
Msichana anaenda kusomeshwa na bwana yake.
That the ladies are to be taught by their husbands.
Basi nikamchukia baba,
Then I started hating my father.
nikasema kwa roho yangu, sijaambia mama,
And I said, in my heart, I have not told my mother,
hata huyo baba sikumwambia,
neither did my dad.
lakini nikasema wakati nitafika msichana wa kuolewa,
But inside me, when I reached a young lady,
huyu baba
my dad
hatakula mali yangu,
will never eat any of my food.
maana sijaona kitu ambaye amenifanyia
For I have not seen what he has done for me,
akule mali yangu.
for him to eat my fruits.
Na nilikuwa nimeokoka nikiwa mtoto mdogo sana.
And I was saved when I was a young lady.
Mwaka wa 59
1989,
mamangu alikuwa mgonjwa sana,
my mother was very sick.
hawezi kuamka kwa kitanda.
She was incapable of waking up.
Baba akaleta waganga,
My father brought the witchcraft doctors.
mama hakupona.
My mother was still sick.
Hiyo mwaka wa 59
The same year of 1958,
Osborne alipokuja
my husband Osborne came.
kuja kuombea watu Mombasa,
Osborne the preacher came.
Mungu akafanya kazi.
God did wonders.
Taita kukakuja Jonas Tololo.
In Taita also came preacher Jonas Chololo.
Sasa walipokuja tukaenda tukamuitia, tukaenda tukawaita wakakuja kuombea mama.
When they came, we went and called them so that they could pray for my mother.
Alipoombea mama akapona.
When they prayed for my mom, she healed.
Sasa mama akakaa kanisani.
Now my mom stayed in the church.
Mimi pia sasa sikuenda pahali, nikakaa kanisani.
I also stayed in the church.
Usichana wangu wote nilikuwa kanisani.
With all my youth, I was in the church.
Naimbisha, nafundisha Sunday school na sijaenda shule.
I used to sing. I used to teach in the Sunday school with no education.
Lakini Mungu alikuwa amenichagua.
But God had chosen me.
Basi nikaendelea hivyo.
Then I continued that way.
Ilipofika wakati wa kuolewa,
When I reached a marital stage,
nikijaribu kuolewa harusi haiwezekani.
when I tried a proper wedding, it was impossible.
Kijana akikuja, ndugu zangu wananiambia hao watu ni wachawi.
Any young man would come, but my brothers would dismiss him.
Ukiolewa pale utakaa peke yako, hatutakuja kukusalimia.
They will tell me, if you are married there, we will not help you.
Kijana mmoja akakuja polisi,
Then one young man came, a soldier.
ameokoka wakati huo tulikuwa gospel.
He was saved. We were in gospel.
Nikaambiwa na ndugu yangu,
My brother told me, this young man, he used to kill people in Mombasa.
huyu kijana alikuwa anaua watu Mombasa. Sasa wewe shauri yako, ukienda na huyu mtu, shauri yako utakaa peke yako.
Now it's your fault when you're married to him. It's your own fault. You will stay alone.
Badi tu ikaendelea hivyo, ikafika wakati sasa, yani gospel sasa wasichana wameanza yani wasichana wanatoroshwa.
It continued that way. It reached a point now that the gospel church, ladies will just go and come, you stay type of marriage.
Sasa wakatoroshwa, tukabaki wawili
We were left with two girls and my cousin.
na kazini yangu. Sasa tukaulizana, sisi tutazeekea hapa
We asked each other, we'll get old here with no husbands,
tukingoja harusi?
As we wait for proper marriage.
Kazini yangu akasema hapana, hata sisi tuolewe.
Now we decided even us we want to get married.
Sasa huyo kazini yangu akaolewa harusi na mtu wa nje.
Now my cousin decided he wants a wedding, someone from outside the church.
Mimi sikuolewa harusi na mtu wa nje kwa sababu
I didn't want someone from outside because
nilikuwa nimemlani baba yangu.
I had already cursed my father.
Lakini sikujua.
But I didn't know.
Nashukuru Mungu, mimi niliolewa tu na mtu wa kuvuta bangi,
I thank God. I was married with someone who takes bhang, a drunkard,
mtu wa kunywa pombe, kufanya kila kitu.
a man who is capable of anything dirty.
Hata nilipoolewa,
Even when I was married, my first child
mtoto wangu wa kwanza nilimzaa saa 3:30 ya usiku,
gave birth to him at 3 a.m.
hakuna hata uji kwa nyumba.
with nothing at all, even porridge.
Nilienda kuitiwa jirani,
I called my neighbor.
ndio kaniletea uji ya kutengenezewa nikunywe, maana tulikuwa tumelala na njaa.
The neighbor was the one who brought porridge for me to drink. We had slept hungry.
Sasa mimi nikafikiria nimerogwa,
From then I thought I was bewitched.
lakini nilipotoka nikaenda Mombasa,
But when I got to Mombasa,
nikaenda, yani shida imezidi,
now the tribulations were so many.
watoto hawana nguo,
The children had no clothes.
tunalala na njaa.
We used to sleep hungry.
Sasa nilikuwa na kaujuzi kangu ka kushona,
I had my skills of tailoring.
nikaenda kwa shemeji yangu, dada yangu alikuwa Mombasa.
I went to my uncle's place at Mombasa.
Nilipoenda
When I went there,
nikaenda nikaandikwa kazi ya kushona.
they employed me at tailoring position.
Sasa sijui Mombasa,
I was a visitor at Mombasa.
ikifika saa 3 ya usiku shemeji anakuja kunichukua
At around 9 p.m., he would come and pick me
ndio anipeleke nyumbani.
and take me home.
Na nimewacha mtoto wa miezi 4
I left a child at around 4 months old, a breastfeeding child.
kananyonya, na nimekawacha na mtoto wa miaka 7.
I left him with a 7-year-old child as a babysitter.
Maana nifanye nini?
What would I have done?
Saa 3 ya usiku ndio naingia kwa nyumba.
I used to arrive at around 9 p.m.
Sasa hiyo saa 3 ya usiku ukisipofanya yani hiyo overtime yao ya Wahindi,
Now the Indians had an overtime.
unafukuzwa kazi.
They will chase you minus the overtime.
Sasa naona afadhali nifanye
I had no choice. I had to do it.
hata kama nitaenda usiku, lakini nifanye overtime
Even if I had to go at the night, but I still wish to do the overtime so that I will maintain my position at the work.
nisifukuzwe kazi. Sasa hapo tulikuwa tunaishi,
Now where we used to stay,
kulikuwa na mama Hawa Miracle,
there used to be some ladies from Miracle Revival,
mhubiri wa Miracle wa kike
a preacher, a female preacher from Miracle Revival, from Taveta.
wa Taveta, anaitwa Charity.
She's called Charity.
Sasa akaniangalia,
She looked at me
akaona huyu mama ako na shida,
and noticed that I have problems.
akaniita, akaniambia, mama, huyu mtoto mdogo hivi
She called me and she told me, "Mama, now your child is very young.
utatoka saa 12
You will leave at around 6 a.m.
na unarudi usiku saa 3,
and get back at around 9 p.m.
na haka katoto kanakaa na huyu mtoto wako kadadangu ni kadogo ka miaka 7.
with a 7-year-old babysitter.
Naona uko na shida.
I see you have problems."
Nikamwambia mama, niko na shida, lakini nasema nitafanya nini?
And I told her, "It's true, I have problems.
Wale watoto nimewacha nyumbani hawana nguo,
What would I do? They have no clothes. There's nothing I would have done.
kanguo ni kamoja tu.
They just had one clothes each.
Nataka nifanye bidii
I want to work hard
niwashonee nguo
so that I could make more clothes, so that I will take them."
niwapelekee. Basi huyu mama akaniambia, fanya hivi, tafuta siku
And then this woman told me, "Look for a day,
nikupeleke Mariakani.
I take you to Mariakani.
Kuna mtu wa Mungu Mariakani
There is a man of God at Mariakani.
anaitwa Elisha
He is called Elisha Chitayi.
Chitayi. Ukienda mketi na yeye,
When you go there, you sit with him one by one,
umwambie hizi shida zako,
then explain to him your tribulations and suffering.
akuombee.
He will pray for you.
Ukiamini hizi shida zitakuishia.
When you believe, all your problems will soon end."
Nikamwambia Charity, mama, hata mimi
And I told the woman, "Even I am saved.
nimeokoka. Hata mimi nimeokoka, Nikamwambia hata nilikuwa nafundisha Sunday school.
I am saved too. I used even to teach at Sunday school.
Nikamwambia mambo mengi.
And I told her so many things.
Lakini akasema sikatai kama hujaokoka.
But she also said, I don't refuse that you're saved.
Lakini kuna mtu wa Mungu ambaye mkiongea hivi ana kwa ana,
But there is a man of God. When you guys talk in person,
hata ataona mambo yako yale yanakusumbua.
the man of God will be able to see your problems, your sufferings.
Nikasema ni sawa,
Then I agreed.
tutaenda.
We will go.
Kabla hatujaenda, siku hiyo hiyo tumeongea na huyu mama,
Before we went, the same day we had spoken with that woman,
tukakutana na Boniface Kigelema. Unamjua?
when we met Boniface Kielema,
Na yeye alikuwa ni mgospel
he used to be in gospel.
na alikuwa tunashiriki pamoja.
We used to go to the same church.
Nikamuuliza, akaniuliza, "Ai Jessica, mbona umeisha hivi?"
Then he asked me, Jessica, why are you so thin?
Tumekutana Likoni.
We met at Likoni.
Nikamwambia hali yangu ya kawaida tu, hata hivi nafanya kazi, napewa shilingi
I told him my normal sufferings.
13 na peni 3.
They used to pay me 13 shillings with 5 cents.
Nijaribu angalau watoto watavaa.
At least with that little money, my kids will.
Akaniambia, Jessica, si unaniona vile mwili yangu iko mzuri?
And he told me, Jessica, do you see how healthy I look?
Kuna mtu wa Mungu Mariakani.
There is a man of God at Mariakani.
Ai, nikamwambia wewe sasa unaniambia kama mama mwingine ameniambia hivyo.
You are telling me the same thing that lady told me.
Kwani si tumeokoka?
We are both saved. What's wrong?
Akaniambia, Jessica, tumeokoka lakini
Then he told me, Jessica, we are saved, but
hatujafikia hiyo kiroho ya huyo mtu pahali alifika.
we are still below his spiritual level.
Mi nilienda nikaeleza mambo yangu, shida zangu,
Then I went. I told the man of God my problems.
nikaombewa na unaona vile mwili yangu imekuwa.
They prayed for me. Now you are witness to my body right now. I'm very healthy.
Fanya hivi, tuna kanisa hapa Bukole.
Now, we have a church at Bukore.
Ilikuwa ni Jumamosi, sijasahau.
It was on a Saturday, I still remember.
Akaniambia kesho
Then he told me, tomorrow, let's meet here.
tukutane hapa nikupeleke kanisani.
I take you to church.
Basi asubuhi nikatengeza watoto wangu, siwawachi nyuma,
Then in the morning, I prepared my children.
tukakutana hapo Likoni.
We met at Likoni.
Tulipokutana
When we met there,
akanipeleka Bokole.
he took me to Bokore.
Wakati huo mchungaji
During those days, the shepherd of God,
alikuwa mhubiri.
he used to be a preacher.
Yeye ndio alikuwa ametumwa huko.
He was the one who was sent at Bukore Church.
Nikakuta akihubiri.
We found him preaching there.
Akahubiri, akahubiri, akahubiri mambo yangu.
He preached and preached and preached. He preached my problems.
Akasema kuna watu wametoka Eldoret,
Then he said, there are people from Eldoret.
wamekimbia shida, wako hapa Mombasa, lakini hawajafanikiwa
They've run away from problems and they are here in Mombasa. But still, they haven't succeeded.
kwa sababu laana.
It is because the curse,
Wakati unashuka gari,
the moment you aboard the church,
laana imeshuka kwanza.
the curse follow you.
Na kuna wengine wametoka Taita,
There are some from Taita.
hata hivi jana wamelala na njaa.
Even yesterday they slept hungry.
Na siku hiyo hatukula na watoto wangu.
And it's true, that night we never ate anything.
Nilikuja na hizo shilingi 13.
I came with my 13 shillings.
Mzee akanidanganya, lete nende nichukue chakula.
And my husband lied to me that he's going to bring food with him.
Tukaenda kalewa zote.
He went and drank them all.
Tukalala na njaa.
We slept hungry.
Kwa hivyo niliposikia hivyo nikastuka ndani yangu.
When I heard that, I was amazed.
Huyu mtu amenijuaje?
How did this man know me?
Na huyu mzee tumeonana jana
And this man, we met Saturday.
Jumamosi. Kama
That's yesterday.
tungeonana kitambo, ningejua amekuja akaambia huyu pastor.
If we have met a long time ago, then I've known that he is the one who told the pastor.
Basi nikaona kuna Mungu, huyu mzee kuna Mungu ndani yake.
Then at that moment is when I realized that this man is the man of God.
Ameona maneno ndani yangu na mimi sijamwambia, hata hanijui.
He has seen my problems, my troubles in my heart without me telling him.
Hanijui na mimi simjui.
He doesn't know me and I don't know him.
Ni siku ya kwanza kumuona huyo mchungaji.
It's only my first time to see him.
Basi walipomaliza, huyu Boniface akanipeleka kwa mhubiri.
When the service ended, then Boniface took me to the sermon.
Tukaanza kuongea. Kwanza hata sikuanza kuongea, nilianza kulia.
Then I started being emotional, crying.
Maana akaniuliza,
Then he asked me,
"Ulitokaje kwenu?"
"How did you leave your house, your parents' house?"
Nikamwambia
And I told him,
nilitoka tu vizuri,
all was good, all was well.
lakini baba yangu alipojua naolewa huko,
But my father, when he knew I was going to be married there,
alikuwa ananiambia nisiende huko,
he used to warn me against that man.
hawa watu wanakaa kama mbuzi.
These people look like goats.
Sasa baba sikumuelewa.
I didn't understand my father at that time.
Mimi nikaolewa huko.
I went there and got married, despite warnings from my father.
Hasa nilipoolewa huko,
When I was married there,
bwanangu hakunitambua kama ni bibi.
my husband never respected me as a wife.
Yaani ukiangalia unaona ananipenda,
From a distance, you will tell that he loves me.
lakini hajui navaa nguo ya ndani,
But he doesn't know what I wear inside.
hajui navaa sidiria,
He doesn't know that I put on bra.
hajui navaa chochote hata ya juu.
He doesn't know anything of what I wear.
Zile nilienda nazo zilipoisha,
The ones I went with, when they got torn out,
sasa nikabaki tu na viraka viraka, maana sina namna yoyote.
I was left with tattered clothes. I had no means to buy new ones.
Yeye ni mtu ambaye anafanya vibarua.
He used to work these casual jobs.
Hata saa ingine unasikia ameweka makaa gunia 3,
Sometimes you will hear that he has makaa there, he's selling makaa.
anauza, lakini hakuna kitu anakuja nacho kwa nyumba.
He will sell them. But there's no any single day he'll come home with food.
Kitu inaitwa sukari ama unga
Any food stuff, be it flour or sugar or anything.
ama chochote. Ndugu zangu wakaanza kuniambia,
My brother started telling me, "Leave this man alone.
"Wachana na huyu mtu, rudi nyumbani, bado wewe ni mtoto, utaolewa."
Go back home. You're still young. You'll find someone else."
Na mimi nami
But me, I had promised and swore when I was still young, a little girl.
niliapa nikiwa tu kama msichana, nikasema siwezi olewa mara mbili.
And I said, I will never ever be married twice.
Hata bwanangu akikufa
Even if my husband dies,
sitaolewa na bwana mwingine.
no man will marry me.
Yule yule ameniharibia usichana wangu
The one who had broken my virginity is the one that I will live with.
ndio nitaishi na yeye. Basi ndugu zangu wakanikataa.
Then my brothers rejected me.
Hata nikilala na njaa wamesema wewe umekataa kurudi nyumbani, shauri yako na shida zako.
I will sleep hungry, but they don't care. They will leave me with my problems.
Lakini nashukuru Mungu, nilikuwa na imani yangu hiyo, gospel yangu hiyo.
But I thank God I had my own faith. Even when I was that gospel, I had my own faith.
Nilikuwa na imani.
I had my own faith.
Nikasema kuna siku Mungu atanisaidia.
And I told myself, there is a day that God will help me.
Sinasoma Biblia.
I used to read the Bible.
Lakini sasa sijafika pale kwa laana.
Never in a million years would I imagine of curses.
Kumbe sijateswa na mtu,
No one has ever made me suffer.
najitesa mwenyewe kwa yale niliyofanya
I'm the only one that my sufferings are brought upon myself through my father.
kwa baba yangu. Taa zangu zilikuwa zimezima katika giza kuu,
All my light had shattered.
lakini sikupata mtu wa kuniambia.
I had no one to tell me that.
Mchungaji akaniambia,
The shepherd of God told me,
"Ulikatazwa na baba yako
"Your dad had warned you,
na ukaenda ukaolewa.
but still went on.
Je, ulipoolewa
When you got married,
hayo yote babako alisema uyaona?"
all that thing that your dad told you, did you see them?"
Nikasema niliyaona.
And I told him that yes, I saw them.
Maana mkwe wangu anakunywa pombe,
My husband used to be a drunkard.
baba ya bwanangu anakunywa pombe,
My mother-in-law was also a drunkard.
shemegi yangu mkubwa anakunywa pombe,
My brother-in-law was also a drunkard.
bibi yake anakunywa pombe.
The wife to my brother-in-law was also a drunkard.
Sasa hao wote wanakunywa pombe
Now all of them were drunkards.
na wanashirikiana. Bibi ya ndugu yake analala na shemeji yake.
And they used to practice incest.
Kumbe baba amekuwa amejua hayo,
My dad used to know that.
ndio akanikataza.
That's why he had warned me earlier.
Lakini mimi nami kwa sababu niko na laana ile ya baba, Nikakimbia nikaenda.
But because I'm cursed From my father. I just went on and married him.
Lakini hayo yote nikayaona.
But all those I saw.
Ninazaa mtoto,
I used to give birth to a child.
nikizaa yule mwingine,
When I give birth to another one, the other one dies.
yule mwingine amekufa. Sikujua ni nini.
I didn't understand what it is.
Lakini ikafika wakati
When it reached a time,
yule kijana
that man
akakuja kuniuliza mambo tushirikiane, shemeji yangu.
he came and asked me, my brother-in-law approached me for sexual advances.
Nikamuuliza, wewe akili yako ni mzuri?
And I asked me, are you really normal?
Niliambiwa na baba, niliambiwa na mama,
I was told with my mom,
shemeji yako usimkalie uchi, ni ndugu yako.
don't ever get naked with your brother-in-law. He's like your brother.
Leo unaniambia mambo gani?
What are you telling me now?
Basi nilipoambiwa hivyo
Then when he told me that,
na watu wakaanza kuongea,
now people started talking.
hii kifo iko kwa pale kwa ile mji
All the deaths that are in this home, it's not a normal death.
si ya kawaida, ni ya laana,
Those are curses, just curses.
kwa sababu fulani na fulani walikuwa wanashirikiana.
Because they used to practice incest.
Sasa imefika sasa huyo kijana akuje aniambie ndio nijue kabisa.
Now they had to confirm it.
Aliponiambia nikaenda nikaambia mama ya bwana,
When he told me, I went and told my mother-in-law.
nikamshtaki. Kwanza kabla sijamshtaki niliita bibi yake nikamuuliza, akasema ni kweli.
I told my mother-in-law. Before I went there, I called his wife and asked her.
Ni kweli mnafanya?
And she also confirmed it.
Ni kweli mnafanya hivyo? Si bwanangu aliniambia fulani akija akiniuliza nisikatae.
Yeah, it's true, we do that.
Sasa hapo
Now there,
kumbe watoto wangu wamekufa na hawa na huyo mama mtoto wake huyo sasa analala na bwana yangu. Mtoto wake amekuwa mgonjwa miaka sijui ni 3.
now the wife used to sleep with my husband. The child has been sick for like 3 years.
Huyo wangu akizaliwa anakufa.
Anytime we'll give birth, the child dies.
Huyo ako tu hapo.
He used to be there.
Ukimuona ni kama skeleton, yani kama hizi vitu zinawekwa za nini?
He looked like a disabled child.
Hizi vitu zinawekwa za seleke, inaitwa ni
Skeleton.
hizi za Masai wanachunga.
Well, vinyago hizo.
Vinyago wanakaa kama mtoto wako tu hapo kwa kitanda.
The child used to be still.
Kufa hakufi, pona haponi.
He doesn't die. He doesn't get any better also.
Mimi nimezaa watoto wawili, watatu,
I gave birth to 3 children.
bado mtoto yuko kwa kitanda.
This child was still in bed.
Lakini nikizaa huyu mmoja
Anytime I give birth to this one, and I will continue.
naendelea, nikipata mimba ingine
When I get pregnant again,
ule anakufa, nazaa mwingine.
and the other one dies, I give birth to another one.
Nikapoteza watoto ngapi?
I had lost 4 children.
Sasa nilipofika nikasikia wakisema, yani watu wa mitaa, hawa watoto Kitaita inaitwa vitigo.
Now I heard the people from the clan saying, in Taita we call them
Kitaita vitigo, yani mtu kulala na sasa wameshikwa na vitigo.
disabled.
Hawa watoto wameshikwa na vitigo. Siku moja nilitoka, nakumbuka vizuri, ni Disemba,
Now one day, as I remember well,
mtoto akashikwa jioni na niko na mimba.
and I was pregnant.
Asubuhi nikampeleka hospitali.
In the morning, I took him to the hospital.
Saa 11 nilikuwa kwa nyumba, mtoto amekufa. Yaani hakukaa.
5 a.m., the child died.
Sasa ndugu yangu kuna kazini yangu alikuja akasema asipelekwe mochari, tumpeleke nyumbani.
Now another cousin of mine came, just took him straight home.
Tukazika.
We buried the child.
Sasa hayo mambo ikatokea kabisa. Ilipotokea nikasema sasa sitazaa kwa mji huu tena.
Now word spread.
Naenda nijiue.
I became afraid. And I told myself, I will never give birth in this land.
Hao watatu wabaki, Elina na Nancy na marehemu wabaki, lakini mimi
Now these 3, they will remain. But me,
niwe nimejiua.
I would have died before giving birth again.
Basi nikatoka hapo kwangu,
Then I went away from my home.
nikasema naenda kwetu. Kwetu si mbali, kulikuwa tu kama hapa Freeway hapa.
I decided to go back to my parents' place.
Sasa nikateremka. Sasa kufika kuna korongo, hata ukiangalia chini hivi huoni. Nilikuwa nasema naenda nikujitupe hapo nikufe, hawa
It was so hilly. I had sworn to myself that I would kill myself.
watoto watatu wapate shida, lakini si mimi nikiwaona.
Now these 3 kids, let them suffer, but not me that have brought them.
Kufe. Sasa nilipofika hapo, mama ananiletea chakula.
Now, when I reached there, my mom would bring me food.
Tukakutana hapo.
We met there.
Akaniuliza, unaenda wapi?
And she asked me, where are you going?
Nikamwambia twende, nitakwambia tukifika nyumbani.
And I told her, you just let's go, I'll tell you on the way.
Yaani umewacha watu kwa mji matanga, unaenda wapi? Ah, twende. Na siku anaenda kwake nilikuwa nataka kujitupa.
You left people at the burial place and left. I was not going at her place. I wanted to kill myself.
Sasa nakufa watoto, nazaa watoto wanakufa, na kumbe hawa watu walifanya mambo yao ndio watoto wangu wanakufa.
And I was so worrying. Now each and every time I will give birth, my children will die just because of these people.
Basi mama akakubali, tukarudi na yeye mpaka nyumbani.
Now my mom accepted and we went back home.
Nikaenda nikamwelezea.
I went and told her everything.
Hapo sasa baba naye alikuwa amekufa.
Now, during that time, my dad had died.
Nikamwelezea mama, hawa watu kumbe watoto wangu wanakufa, wamefanya hivi na hivi na hivi, wamefanya.
Now I told my mom everything concerning that family.
Nimeambiwa kabisa. Hata bwanangu nimemuuliza pia akakubali.
I even asked my husband and he agreed.
Mpaka sasa ikabidi niambie baba ya bwana.
I had forced me to tell my father-in-law.
Kamwambia baba, watoto wangu wanakufa na watu hata nasikia wakiongea, kumbe hao watoto wako wanafanya hivi na hivi na hivi, ndio baba, ndio watoto wangu wanakufa.
And I asked my father-in-law about the family taboos.
Babangu alikuwa ameketi kwa kiti, akaamka akasimama, akaniambia, mtoto wa mwaliko unasema nini?
Now the father-in-law stood up. He was very amazed.
Nikamwambia baba, nasema kitu ile ambayo nimeambiwa.
I'm telling you what I heard.
Kijana yako ameniambia,
Your son told me.
Joseph ameniambia,
My brother-in-law also told me.
bibi yake pia ameniambia.
The wife to my brother-in-law also told me.
Sasa nilipoambia mama, hakuambia baba, anasema haya mambo ya ulevi tu, watoto hawezi kufanya hivyo.
When I told the mother, she never mentioned it to my father-in-law.
Mama anakataa, watoto wake hawezi kufanya hivyo.
My mother-in-law would always deny.
Ndio nikaona nipeleke tu kwa baba mwenyewe nimwambie.
That's why I decided to take it to my father-in-law himself.
Basi nilipoenda kwetu, baba akaniambia kaa.
When I went to my place, my father told me to just remain at home.
Baba ya bwana akaniambia kaa,
My father-in-law told me to remain at home.
nitafute ile kitu, yani kitaita kuna kondoo inauliwa, alafu sijui anaoshwa na hiyo mavi, sijui anafanywa, mimi sijui, maana mimi sikufanywa, maana sikuwako.
There is normally a traditional thing that the Taita people do.
Basi wakafanya hivyo, hata watoto walioshwa, mimi sikuwa, mimi nilikuwa kwa mama yangu.
They did that to all my kids. It's a way of cleansing them.
Basi wakafanya hiyo maneno,
And they did all that.
wakaitengeneza,
And everything was okay.
nikakaa kwetu miezi 6.
And I stayed there 6 years.
Ndio baba akaniambia, mwanangu we, nimetengeneza kila kitu.
Now the father-in-law told me that everything is okay.
Sasa rudi,
Now come back.
kifo tumeitoa kwa mji.
And we have chased death away from our land.
Hawa watoto wangu hao ndio walileta hiyo kifo.
Now my children are the one who brought death to our land.
Lakini kwa vile ulikataa,
Now that you had refused,
acha twende tuwatengeneze wao. Wameita mtu.
now let's go and cleanse them also.
Sasa mimi akaniambia, rudi ule watoto wako wale umewaacha kwa nyumba.
Now he told me, go back and raise your children.
Mimi nikarudi
And I went back.
nikalea watoto wangu.
I raised my children.
Hiyo mambo sikuyaona tena.
Never heard of that thing again.
Nilikuja sasa kuyaona
I came and saw it again.
wakati nimetumwa na missionary na nimekataa. Ndio nikachapwa kiboko na Mungu mwenyewe.
When missionary had sent me and had refused. Now that was God's punishment himself.
Nikazaa mtoto hata hana damu, hana nini, nyeupe,
Had given birth with child with anemic situations.
na amefika miezi 9.
It was 9 months.
Alitokea kwa geti ya Miracle.
The child had appeared at the gate of Miracle Revival.
Nimetoka kanisani Bokole,
I was from the church at Bokore
nikafuata pasta nani alikuwa anakuja
and had followed
Mariakani, Pasta Konde.
Pastor Konde at Mariakani.
Hata sikumwambia mtoto alikufa siku ngapi?
I never mentioned it to him that the child had died for 3 years.
3, sikumwambia. Kufika tu kwa gate ya Miracle, kufanya tu mguu hivi, nikasikia mtoto juu, mtoto akatoka
Reaching at the gate of Miracle, just stepping on that gate, and I felt like the child just slipped with no blood.
bila damu. Alitoka, nikarudi nikavaa nguo yangu.
Slipped.
Ule mama alikuwa anaitwa mama,
I went and dressed.
namsahau, alikuwa hapo kanisani.
Used to be this woman at the church.
Ndio alikuja akachukua ule mtoto.
They came and took the child.
Mama alikuwa anaitwa mama, anaishi kanisani.
The woman used to stay at church.
Kaenda akaambia missionary.
And the woman went and told missionary.
Kaulizwa na missionary, sasa huyo mtu, maana missionary anajua kile ambacho kimeni. Maana Pastor Mnyambo aliniambia wewe ukikosa kwenda, umetumwa, ukikosa kwenda utakufa tukuzike.
The missionary already know. Missionary already know what the problem was.
Sasa huyo mtoto vile alitoka,
Now when that child came out,
na ni ajabu. Mtoto akifa kwa tumbo hawezi umwa na tumbo.
it was surprising.
Tumbo inajaa.
If the child had died,
Lakini kufika tu kufanya hivi,
when I stepped the miracle gate,
mtoto akatoka. Missionary akauliza, muulizeni ataenda na mtoto wake ama atafanya nini?
the baby was out. Missionary was asked her, will she go with her child?
Nikawaambia nitaenda naye wapi?
And I told them, where will I take this child?
Baba yake ako Nairobi.
The father is in Nairobi.
Pale naishi si kwangu.
Where I live is not my place.
Nitampeleka wapi?
Where will I take the child?
Mzikeni hapo Mariakani.
Just bury him there.
Mzee wangu alikuwa anafanya askari Tanzania.
My husband, he used to be a soldier at Tanzania.
Alafu
Then,
Tanzania uhuru ulipoingia,
when Tanzania attained their independence, they were told,
wakaambiwa yule mtu anataka kufanya kazi Tanzania
anyone who wants to work in Tanzania
achukue kitambulisho ya Tanzania.
must take the national identity in Tanzania.
Mzee wangu akakataa.
My husband had refused.
Akaambiwa yule mtu hataki kuchukua kitambulisho
Now they were told whoever does not take the ID should leave the work and leave and go back to their original country.
awache kazi arudi kwa. Sasa mzee wangu alikuwa amefanya kazi
My husband had worked for 1 year
mwaka moja na miezi 4.
and 4 months.
Ikafika sasa afukuzwe kazi kwa sababu hataki kuchukua kitambulisho ya Tanzania.
It reached a point that they had to sack him from work because he did not take the national ID from Tanzania.
Hata wakati alikuwa kijana hatukuwa tumeoana.
During that time, he was still a young man. He had not yet married.
Sasa alipokuja Kenya
When he came to Kenya,
tukakuja tukaoana.
is when we got married.
Sasa tulipooana
Now from there,
hiyo shida shida ndio na mimi nikaenda Mombasa nikamwacha nyumbani na watoto.
now through that suffering and all those small problems, I left him there and went back to the kids.
Kidogo akanifuata Mombasa.
The short while, he followed me to Mombasa.
Kazi ikatangazwa
They had announced work
hapa kwa jeshi hapa Kahawa.
here in the Kahawa Barracks.
Ikasemekana
They had said
wazee wale wamefanya kazi,
all those men who had worked,
yoyote amevaa crown
anyone with a crown
akuje aandikwe,
should come, be written,
ndio hawa wanajeshi vijana wakienda huko Somalia
so that these young men, when they go to Somalia,
hawa wachwe na Moshi.
the older ones will be left here in Namushi.
Lakini mtu yule amefanya kazi kuanzia miaka 6
But they wanted people from work experience from 6 years, 6 years and above.
na kwenda juu. Basi ilipotangazwa hivyo,
When they had announced that way,
nikamwambia tu tuko naye Mombasa sasa.
we were with him at Mombasa. I told him,
Nikamwambia fanya hivi,
do like this,
enda Mariakani, kuna mtu wa Mungu
go Mariakani. There is a man of God there, Elisha Chitai.
Elisha Chitai, wakati tulikuwa tunamuita hivyo.
During those days, we used to call him that way.
Ukienda
When you go there
umuongee na yeye na uamini akuombee,
and you talk to him and you believe when he prayed,
ukienda utachukuliwa ukiwa na hiyo mwaka moja na miezi 4.
they will give you work with only that 1 year of experience and 4 months.
Akasema ai, hapana, ile ni serikali.
Then he said, no, that is the government.
Nikamwambia hakuna serikali kuu hapa duniani kuliko ya Mungu.
And I told him there is no any higher government apart from God's government.
Ukiamini
When you believe,
utaenda uandikwe kazi.
they will hire you.
Sasa ikawa mamake amekuja,
Now, his mother came.
meno nyeupe kabisa,
Her white was very white,
lakini hawezi kula kitu, hawezi tafuna kitu.
but she was unable to eat at all
Wiki 2 hawezi kula.
for 2 weeks.
Ndugu yake mdogo
Now his younger brother,
naye wakakimbia, wanakimbilia kwangu. Nashangaa sasa hao watu,
they always run to my home.
pesa napata niyo shilingi 13.
I have no money, but they would just run to my home, and I had kids to feed.
Wote wamekuja wamekaa hapa na niko na watoto. Naye amefukuzwa kazi kwa City Council,
He was sacked from work from the city council with no explanation.
bila sababu. Sasa nikamwambia nyinyi wote wawili watatu,
And I told them, you three,
na watafutia tikiti mwende Mariakani
I'm looking for fare so that you may go to Mariakani, to Mzee Elisha.
kwa mzee Elisha. Mkienda mkiongea naye, kila mtu aseme shida yake,
When the three of you just spoke with him,
hamtasema pamoja.
not together, but just one by one,
Ataketi na huyo aseme na hao
one by one,
na huyu mwingine,
and another one, and another one.
kila mtu atapata haja ya moyo wake.
Each one of you will get the desires of your heart.
Basi nikawatuma Wednesday,
And I sent them on Wednesday.
kaenda wakafundishwa.
They were taught.
Alhamisi
On Thursday,
missionary akapanda jukwaa
the missionary had stepped on the podium and he said,
akasema, kuna watu hapa wamekuja
there are people here they have came to try God.
kujaribu huyu Mungu, lakini wakiamini hivi leo nimesimama hapa jukwaa,
But when they believe, as I'm standing here in the podium,
yale Mungu ananipa kunena,
the words that God will give me,
kila mtu atapata haja ya moyo wake.
each one of you will get the desires of their heart.
Kama ni mgonjwa utapona, kama una shida gani Mungu atayaondoa.
If you are sick, you'll get healed. Any sort of problem, God will remove them for you.
Kwa hivyo wakasikiza hiyo injili kwa bidii sana.
Now, they were very eager to listen to the gospel,
Walipomaliza jioni wakaingia gari wakarudi Mombasa.
but when they had finished, they went to Mombasa.
Huyo mama akakuja akaniambia, mama, nimeshangaa.
And the mother-in-law told me,
Kwani huyu mtu wenu anaona watu?
I'm so amazed. This man of God sees people.
Nikamuuliza amewaona kivipi?
And I asked them how.
Ametuambia tumeenda kujaribu.
And he told us that we went there to test God.
Nikamwambia amekuita, akakuita, akateremka jukwaa akakuja kukuambia umekwenda kujaribu.
And I asked her, did he personally call you to tell you that?
Akasema hapana, hajateremka jukwaa, lakini amesema akihubiri jukwaa.
And she said no. He was just in the podium. He said all those things while in the podium preaching.
Nikawaambia huyo ni mtu wa Mungu.
And I told them, that's the man of God.
Roho wa Mungu ameona nyinyi mmeenda kujaribu.
The Holy Spirit has seen that.
Hamjamwambia mmeenda kujaribu,
The Holy Spirit has seen that.
lakini nyinyi mwenyewe ndani yenu mlienda kujaribu.
But in your heart, you went to try.
Roho wa Mungu amewaona.
The Spirit of God has seen you.
Lakini ametuambia tukiamini vile tumeombewa,
But also he said, when we believe, when he prayed,
kila mtu atapata haja ya moyo wake.
each one of us will get the desires of their heart.
Nikawauliza sababu sasa mmeamini aje?
And I asked them,
Hai, tumeamini. Si ametuambia?
how did you believe?
Ametuambia.
And they told me, yes, we believe.
Oh, sawa.
He said it, we believe.
Tukamaliza siku tatu, kijana akarudi nyumbani.
Now, after 3 days, the young man went home.
Nikiwa hapo kwa Wahindi akanipigia simu.
When I was at my workplace,
Halo, halo, Mama Elina.
and I had a phone call.
Hata nimeshangaa.
Hello,
Nimekuja kuchukuliwa kwa nyumba nirudi kazi.
Mama Helen, I'm so surprised.
Nimeshangaa.
They called me for work.
Kumbe yule mhubiri wenu
I'm so surprised.
kweli ni mtu wa Mungu.
That preacher is a man of God.
Hata sasa naongea niko kwa kazi.
As I'm speaking to you right now, I'm at the workplace.
Sinaongea na zile simu za kazi sasa.
Za kazi.
Haya, tukakaa.
We stayed.
Mama yake akamaliza wiki,
My mother-in-law stayed with us for a week,
akaanza kukula.
and she started eating well.
Hiyo wiki ya pili akasema, ai, mimi sasa nakula na sina hata sikii uchungu, mimi narudi kwangu nyumba.
The second week, she was completely healed and decided to went home.
Mama akarudi.
And the mother-in-law went, remained my husband.
Ikabaki na mzee wangu. Siku ikafika
There's a day,
ya kuja hapa Kahawa.
for an interview in Kahawa.
Nikamwambia sasa, wewe kila mtu ameenda, mama amepona,
And I told him, everyone had gone.
Joseph amerudishwa, Joseph amekuja kuchukuliwa kwa nyumba,
Your mother is well. Your younger brother already has work.
akarudishwa kazi.
Already has work.
Si Mungu amefanya?
Now that is God.
Na wewe amini Mungu, uchukue tikiti uende,
Even you believe, take this fare ticket and go.
utaandikwa.
They will give you work.
Hapana Mama Elina, ile ni ya serikali.
Then he will say, no, that is the government. They have to call you first.
Nikamwambia serikali ya mbinguni ndio kubwa zaidi.
And I told him, God's law is above, none of us.
Vile mtu wa Mungu amesema,
The way the man of God has said,
wewe chukua tikiti uende.
believe and go.
Nikampea tikiti.
I gave him the bus ticket.
Akakuja Kahawa. Hata hajawahi kukanyaga Nairobi.
Came here at the Kahawa Barracks. He had never stepped foot in Nairobi.
Hiyo ndio siku ya kwanza ya kukuja Nairobi.
That was his first day. That was his first day in Nairobi.
Watu wakachukuliwa,
They take people, they shortlisted people.
wa miaka 2 wanarudishwa,
Those with work experience of 2 years,
wa miaka 4 wanarudishwa.
with 4 years, they would return.
Yeye akafika, akaambiwa,
But he had reached. He was told,
akili yako ni mzuri wewe,
is your brain working well?
kazi tumetangaza kuanzia miaka 6 na kwenda juu,
We had announced the work experience from 6 years and above.
wewe mwaka mmoja na miezi 4 umekuja kufanya nini hapa?
With your one experience, what do you expect from us? What did you come to do here?
Umeharibu tikiti bure kuja hapa.
You had wasted your fare ticket to come here for no reason.
Uone wale wa miaka 4 wamerudi.
Don't you see those with 4 years had gone back home?
Sasa akazubaa.
He was surprised.
Kuzubaa
He had nothing to say.
maana ameambiwa akili yako si mzuri. Sasa ule mkubwa ameketi pale akamuuliza, wewe mzee, tangu umewacha kazi kwa serikali ulikuwa unafanya nini?
Now the boss was there, and he asked him, you, man, ever since you left the work at the government, what have you been doing?
Akamwambia, mimi nilikuwa nafanya kazi yoyote ya kulinda usiku, sakazi pale nimepata, nikipata airport nafanya, pale popote nilikuwa nafanya.
He told the boss, I used to do any work, any casual work, be watchman work, any place I would just go and look for work.
Kwa hivyo sasa na ukasikia kazi imetangazwa ukakuja hapa,
Now that you've heard that there's work here, you've come with 1 year and 4 months.
wa mwaka moja na miezi 4, Huyo ni askari kamili, muandike.
And that's a full soldier, just give him work.
Na huyo ni mkubwa amesema.
And that's the boss speaking.
Ule karani hawezi, yule ameambiwa muandike.
Now the secretary had no say.
Huyo ni askari kamili, muandike.
The boss himself approved it.
Akaandikwa. Na huyo mtu alikuwa Mbajuni, hakuwa Mtaita.
He was not a Taita.
Ama tu wamejuana wapi?
He did not know the boss.
Akaambiwa andika, huyo ni askari kamili.
The boss had approved his application.
Mzee akachukuliwa.
And my husband was taken. He was employed.
Sasa alipochukuliwa sasa maneno, oh ni wakosti. Oh, yani wakaongea mambo mengi mengi mengi.
And I started talking and talking around.
Lakini kumbe
But
ni Mungu wa Elisha.
is God of Elisha.
Roho wa Mungu alijua nitatumwa hapa.
And the Spirit of God knew that I will be sent here in Kahawa.
Ningetumwa kwa nani? Ndio alikuwa daraja yangu.
He was my church assistant at that time.
Alipotumwa tu,
When he was sent there,
missionary akaniita.
the missionary man of God called me, Jessica,
Jessica, kuja.
come.
Kaenda.
I went.
Akaniambia tulikuwa ni mkutano ya jioni.
He told me
Sasa ninajua saa imeisha ni usiku.
it was during the evening's crusade.
Akaniambia nakutaka hapa.
He told me that I want you here.
Ukitoka kanisani saa 11 kuja hapa, nataka tuongee hapa kwa ofisi.
After the church service, please come to my office.
Kesho yake ilipokuja nikakuja.
The following morning I came.
Nikaenda kwa ofisi.
I went to his office.
Akaniambia kaa hapa.
He told me to sit down.
Unajua nimekuitaje?
You know why I've called you?
Nataka uache kazi ya Wahindi
I want you to leave the work that you're doing now and go to Kahawa
uende Kahawa ukashuhudie wanajeshi.
and testify to the soldiers in Kahawa.
Ai, nikamwambia ai
And I told him,
mzee, mimi sijaenda shule,
Mzee, I am not learned.
hata standard 1 sijafika.
I haven't stepped even in class 1.
Kwa hivyo wanajeshi ni watu ambaye wanakula vizuri,
So the soldiers are those people who eat well, those who live well, they live well.
wanaishi maisha mazuri, na mimi siku nyingi ni za kulala na njaa.
Most of the times I sleep hungry.
Nitaenda kushuhudia hawa watu watakubali mimi?
Will they really listen to me? I have nothing.
Akaniambia unaona wewe,
And he told me, you are the one who is seeing that.
lakini Roho wa Mungu ameona wewe ndio utaenda kushuhudia wanajeshi.
But the Spirit of God, the Spirit of God has seen you, has chosen you.
Nikamuuliza, sio ulituambia ulikuwa mwanajeshi?
And I asked him, she told us that you are a soldier yourself.
Wanajeshi wanakaa kama mimi?
Do you think the men from the army, do they look like me?
Nikamwambia fanya hivi, si Mwakireti alikuwa mwanajeshi?
And I told him, and I started suggesting other names.
Mwakireti si kama unamjua? Tuma Mwakireti aende ashuhudie wanajeshi wenzake.
Send those people, not me.
Akaniambia wewe unaona kimwili, Nami naona kiroho.
And he told me, You're seeing as with the physical nature now, but I'm seeing it in a form of spiritual.
Roho Mungu hajali masomo,
The Spirit of God does not care about education.
anaangalia roho yako.
It determines your heart.
Kwa hivyo Mungu ameona wewe hujasoma,
Now God has seen you have no education,
lakini ukienda wanajeshi watakupokea.
but when you testify to them, they will receive you.
Ndio Mungu ameona uende, ndio Mungu ameona uende huko.
They will hear you. That's why God has seen it so.
Haya, hapo sasa
Then I said no.
ikawa hatuendi pamoja.
We were disagreeing on that.
Sasa kwa vile ni mwanadamu mimi sijui,
Now because he's a human being,
kumbe Mungu amefanya mishahara yule mzee achukuliwe
now that was all God's work.
awe daraja.
And a man will be employed, so he will be the church assistant.
Maana kama mzee hangekuwa daraja,
Now if my husband will never be an assistant,
ningetumwa niende kwa nani?
where would I stay?
Basi
Then
ndio tukashindana mpaka mwisho.
we were disagreed here and there.
Kaambiwa na Pastor Munyango utakufa na
Then finally Pastor Munyango told me to just do what the missionary said.
kama unakataa mambo ya tunakuombea nini? Nini mchanga nimekula, nilipokataa kuja hapa miaka 2 nakula mchanga. Na watoto wangu wote nimezaa sijawahi kula mchanga.
2 years I was eating sand. Ever since I came here, I don't eat any sand.
Nakula mchanga na sina ujauzito. Sasa na nguvu zimeisha hata kushona hiyo nguo nilikuwa nashona t-shirt 800 zinanishinda.
Now I had no strength to do my work. I used to sew 700 t-shirts.
Zile suruali kidogo 1200 zimenishinda.
I had no strength.
Maana sikuli.
I had no strength. I was not eating also.
Watu wanaingia na maziwa,
People would enter with their milk.
mi naingia na mchanga kilo 1.
I used to enter with my 1 kg of sand.
Ikifika saa 4 mchanga nimemaliza, nimeenda nimeifungua bafu, nimejimwagia maji.
At 10 a.m., I would finish that sand and bathe.
Hata lunch siendi.
I will not go for lunch.
Maana nang'ang'ana na hizo nguo zifike 800.
I would struggle.
Nguvu zimeanza kuisha.
I would struggle so much. I had no strength now.
Kumbe ni vile nimekataa kuja Nairobi.
It is because I had refused to come to Nairobi.
Basi ni missionary, nikaenda kwake, hata hakuniita, nikaenda mimi mwenyewe.
Now, I went there personally at the missionary's office.
Akaniambia, Jessica,
And he told me, Jessica,
enda uokoke ndio urudi kwa hiyo ofisi.
go get saved so you come back here. Don't come back here.
Akanifukuza.
Go get saved first.
Tafuta wokovu alafu urudi kwa hiyo ofisi.
Go look for salvation first.
Anayekutuma huko si mimi, ni Mungu.
Whoever is sending you there is not me, is God.
Na sasa mambo imeharibika.
No, we had disagreed. We had a fallout.
Ndio nilipata huyo mtoto nikamzaa mweupe, mweupe bila hata damu. Na sijaona hivyo. Hata damu, hata yani hata uone ati ama hiyo nini nyeupe tu vile unaiona nyeupe hivyo.
That is when I had given birth to a child with no blood. A very pale child.
Hata nimevaa nguo yangu, nimeenda kuketi hapo.
I had my clothes on. Just went there and sit.
Kaniambia nipeleke huko nitengenezee supu. Kwani supu hiyo supu nakunywa?
They asked me to go to the kitchen to drink the soup.
Naenda na sina pesa na hiyo mchanga hiyo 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 ya nje. Bado watu wanakanyaga.
I had no money.
Nachimba ninakula.
I will just eat the sand.
Kwa hivyo nikafanya hivyo, nikakaa hapo siku 4, nikawaambia mimi nataka kurudi kwangu.
Stayed there for 4 days. They decided to leave.
Muhindi naye hakuna mambo ya kusema unaenda kuzama, unaendelea, hataki kujua.
The Indian man didn't care.
Zilipofika nilimaliza siku 20.
I stayed there for 20 days.
Nikarudi kazi.
I went back to work.
Kurudi kazi
Returning to work,
nashindwa kushona.
I would be defeated.
Sishoni hata 5 zenyewe hazifiki.
I had no strength. I won't even manage 5 clothes.
Nikifika kwa meza hapo kila mtu atajua. Wewe Jessica, wewe kwenda, konda konda nyumbani.
Anytime I will reach at the table,
Konda. Yaani kwenda sasa wanasema konda.
they will tell me to go back home.
Konda nyumbani. Hapana za kazi.
And they were used to me.
Sasa naanza kulia hapo. Mhindi nikimlilia ananifanyia nini?
They used to cry there.
Hakuna.
The Indians don't care whether you cry.
Sasa nikarudi kwa nyumba nikasema, jamani, kwani nikiwacha hii kazi nitakufa?
I went back to the house. I went back to the house with thoughts.
Wacha sasa niende
Let me just go
niambie Mhindi
and told my boss a lie.
uongo. Ndio unajua nakutukana hivyo na kufukuzi mpaka zikushinde kabisa ndio sasa.
He will abuse you, but he will not chase you.
Sasa nikaenda nikamwambia
And I went there and told him,
Muhindi, mimi
you're my boss.
nataka kuacha hii kazi
I want to resign this work.
My husband is in Nairobi.
Mume wangu Na sasa hivi wameenda safari,
They have traveled.
Watoto wako kwa kambi peke yao.
My children are
Na watoto niko nao Mombasa.
But I had my kids with me in Mombasa. I had to create a line.
Lakini hiyo sasa nimetunga. Kwa hivyo inatakikana mimi nirudi wapi?
I had to create a line. Now I'm supposed to go back to Nairobi and raise my children.
Yule mkubwa Nairobi, kama Nairobi hakuna shida.
If it's Nairobi, there's no problem.
Huko industrial area
We have our companies at industrial area.
tuko na kampuni yetu.
We have our own company at industrial area.
Sasa tutakuandikia barua
We just write you a transfer letter
uende ufanye kazi huko.
so that you work there.
Umesikia Jessica?
Do you listen? Do you hear?
Kaandikiwa barua sasa wakawa na amani. Niandikia barua, wakanipea barua.
And they wrote a transfer letter. They give it to me.
Nikaenda nikasaini.
I went and signed it.
Nakumbuka
I remember very well.
ni 80, 84.
It was around 1984.
Ilikuwa 84? 82.
81.
81.
It was around 81.
Mwezi wa 12, Disemba ndio nilisaini kwamba nimewacha kazi.
1981 December. It's when I signed It's when I signed the resignation letter.
Kutoka siku hiyo sijasikia harufu ya mchanga.
Ever since that day, I had never eaten sand.
Hata sijawahi. Hata vile nilikuwa nasikia sina pesa naenda, harufu ya mchanga iliisha. Kumbe ni vile nilikuwa kataa kuja hapa ndio nikapewa kula mchanga.
The cravings for sand had ended. Now when I had refused to come here, it's when I was punished with eating sand.
Na Elisha akaniita akaniambia, akanisomea kifungu. Unaona?
The missionary called me and he read a verse for me.
Yona alitumwa akaenda wapi?
He read a verse of Jonah.
Na wewe umetumwa huko. Sasa umemezwa na mchanga.
Now, he will refer me to Rona,
Umemezwa na mchanga. Na kweli ni kweli.
that I was Yona.
Maana nilipo asaini tu na nimewacha kazi ya Wahindi mpaka leo hivi.
That the sand had swallowed me. Ever since I had resigned that work, I had never tasted sand.
Sijawahi kuweka mchanga kwa mdomo. Kaisha kabisa.
It had ended. The craving had ended.
Kwa hivyo nilipokuja hapa
When I came here,
kuna mama wa Sajini
there was a mother, a Kisii woman.
Mkisii hajapata watoto miaka 10.
That Kisii woman, she was barren for 10 years.
Kwanza kabla sijaanza kushuhudia 82 unasikia kule kulikuwa
They had locked me at the barracks.
Kulikuwa na makofi ya.
nilikuwa hapa, nilikuwa hapa. Sasa nilipofungiwa hapa,
Now during 1982, there was a coup in Kenya.
wahubiri wanakuja Mzurwa,
The preachers will come at Muthurwa.
wanahubiri, wakifika kwa missionary
They will preach from there. When they returned to the missionary, they were asked, "Have you seen Jessica in the church?"
wanaulizwa, umeona Jessica kanisani? Ah, sijamuona.
They will say, "No, we haven't seen her."
Mwezi wa kwanza,
The first month, second month,
mwezi wa pili, mwezi wa tatu, ilibidi atoe mtu Mombasa.
and third month, It had forced him to send someone from Mombasa.
Huyo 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 Mtaita nilikuwa nakwambia akuje akuje anitafute hapa Kahawa.
The Taita man I was telling you about. The Taita man was supposed to look for me here in the Kahawa.
Alikuja saa 3 ya usiku, nakumbuka vizuri, ndio alinipata.
That man came at around 9 p.m. Is when they found me.
Akakuta mzee yako, na nakumbuka ilikuwa ni Jumamosi.
I remember very well it was on a Saturday.
Sasa yeye huyo ana mzee wangu anataka kuniambia, anataka kumwambia, oh, dada yenu mwokofu wenu sijui anafanya, sijui anafanya.
Now my husband
Kaambiwa mimi sijatumwa hivyo.
used to tell them, lies.
Missionary mzee Kitai ameniambia
Mzee Chitai told me, tomorrow is a Sunday, go to church.
kesho, si ni Jumapili, mwende kanisani. Sasa vile naye aliombewa akaogopa, akaona nikikosa kupeleka hawa watu hii kazi inaweza hii.
Now when he was prayed by the same man missionary, he felt scared.
Mimi nimefungiwa tu hapo ndani, hata njia ile nilikuja naye sijui.
Thought that his work would end.
Sasa Nairobi sijawahi kufika, nimekuja tu hiyo, nitajua nimetokea wapi.
They had locked me there at the barracks. I knew no other place rather than the barracks.
Basi alipoambiwa hivyo,
When he was told that way,
huyo mzee akaenda akaambiwa, Mdavida, umesikia?
the Taita man went.
Nimeambiwa na Elisha, mzee Elisha, kesho upeleke mwende Muthurwa, kanisa iko Muthurwa, kama mjui kanisa iko Muthurwa.
And Mzee Elisha told me, tomorrow, take your family to church at Muthurwa. If you don't know, the church is at Muthurwa.
Pombe ikashuka.
The alcohol. He became sober again.
Asubuhi akaamka akasema, haji tafie niwapeleke kanisa yenu.
In the morning, he decided to prepare for church.
Kanisa yetu. Yesu aliombewa akapata kanisa. Haya, tukapelekwa kanisa yetu. Hata sijui ya shetani ni muongo.
We went to church at Muthurwa.
Tikiti si pesa mingi.
The Fare is not even much.
Sisi tulikuwa tunaenda na paundi. Sasa hiyo ni kutoka town mpaka hapa.
We used to use 20 shillings.
Lakini iko wapi? Tena wenyewe wako na gari ya jeshi. Jumamosi na Jumapili inapeleka watu soko.
Then they used to have vehicles from the army.
Sasa tukijua si tunaenda naye, lakini sasa tutajua wapi na hakuna mtu atueleza.
We would board those vehicles for free.
Lakini alipokuja akasema mimi sina pesa, wacha niwapandishe gari ya jeshi ya kwenda sokoni. Tukapandishwa kwa watoto wangu.
We would always board the army vehicles.
Tukafikishwa. Tulipofikishwa, si tumejua kanisa sasa.
When we reached the church, we now know where the church is.
Tulipojua kanisa hasa hiyo sasa hatukuli, tunakula tu ile ameenda amerokota akilala usiku kwa kazi.
We used to bring leftovers from the workplace.
Anachukua viazi, anaosha vizuri.
We would wash them very well.
Anachukua nyanya zile zimetupwa kwa pipa.
The leftovers food from the dustbin.
Anaosha vizuri, kitunguu, kila kitu. Alafu anajaza ile mfuko ya vitunguu. Tunajua iko na matundu. Sasa ikiwekwa hivyo,
We'll always fill them up to a packet.
ikifika asubuhi, imekuwa imemwaga maji.
When it reached the morning, they have dried up.
Saa 12 ndio hiyo amefika.
At 6 a.m., he would arrive at home.
Chukueni viazi hiyo.
He would arrive at home
Tumepata chakula.
with the food, the leftovers food.
Kumbe ni zile zimekatika katika, zimetupwa, zinapelekewa nguruwe.
We didn't know they were leftovers food, food that they were meant for pigs.
Akiulizwa na wenzake anasema napelekea nguruwe zangu.
Anytime they would ask him, he would say, take them to the pigs.
Sisi ndio nguruwe na watoto wangu.
We were the pigs. My kids and I were the pigs.
Sisi hatujui.
We didn't know.
Sasa tunaamka, kujeni tutoe toe, tumepata chakula. Tunatoa hapa, tusi kwa mlango ni hii na hii kila mtu.
We will just carry them and take them to the house.
Sasa kumbe tunafanya makosa kutolea hapo kwa mlango. Maana wale walikuwa nao kazi wakiona watajua huyu mtu alisema anapelekea nguruwe, kumbe ametolea.
I was also ashamed for the neighbors to see them because they used to work in the same place with the neighbors.
Mwende kwa nyumba sasa ni mateke, mwingie kwa nyumba mtolee kwa nyumba. Hatujui ni kwa nini.
We never understood why.
Natoa na watoto wangu kwa nyumba. Sisi tumepata chakula.
We would clean them with my children.
Nikaenda kanisani.
And we went to church.
Nilikuta mtumishi wa Mungu
I met the servant of God, the current one that we have right now.
huyu huyu tuko naye saa hii. Wao ndio walikuwa wanatumwa sana Muthurwa.
They are the ones who will be sent at Muthurwa often.
Nikaenda mashauri.
I went for counseling.
Mashauri naye ni ya haraka haraka, maana nataka mtoke wengine waingie. Mtoke wengine waingie, hamna kanisa.
It was a quick counseling. People were many.
Basi nikamwambia mtumishi,
And I told him,
Pastor, mimi niko na shida.
Pastor, I have a problem.
Elisha alinituma hapa lakini sioni.
Mzee Elisha had sent me here, but
Hisi tunakula chakula ili inachukuliwa ya nguruwe, ili inawekwa kwa boksi.
I don't see any luck here. We feed on leftovers milk,
Watu wale wako na nguruwe wanakuja kuchukua.
meats that were meant for pigs.
Hiyo ndio chakula tunakula.
That is the type of food we feed on.
Kwa hivyo mimi naona sijui nifanye nini, nirudi Mombasa.
Now, I feel like life here is tough, that I should return to Mombasa with my children.
Mtumishi wa Mungu si kama anakumbuka.
The servant of God, I don't know whether he remembers.
Akaniambia hatuwezi kukuongoza urudi Mombasa.
He told me, we can't advise you to go back because the one who had sent you here is in front of us.
Maana aliyokuongoza ako mbele yetu. Na vile ulivyotumwa hapa, hata hayo inayofanyika yataisha.
Now they sent you here.
Taishi kwa amani.
Whatever is happening right now in your life, it will soon end.
Lakini enda ukule na ushukuru.
Just go and eat those meals and be grateful.
Hapo tuliwachana na mtumishi.
From there, we cut links with the servant of God.
Mtumishi ananiambia nikule nishukuru
Now he was telling me to eat those dirty meals, food meant for pigs.
vitu za nguruwe. Nilikuja nikakula hiyo wiki,
And I ate for that week and be grateful to God.
nikashukuru kweli, lakini nasikia, lakini karibu wiki ishe nikasikia ndani yangu nasikia amani. Zinakuja sieti kila siku anakuja nazo.
But I used to feel peaceful.
Na tunakula, tutakosa kula na hakuna unga, hakuna chochote.
Every time I will eat them, I will feel peaceful.
Kaunga pale tunapewa kwa ration ni kilo 1 kasoro. Unga, sukari, kamchele, uko na watoto mtapika siku ngapi?
They used to ratio meals in the barracks,
Si sio siku moja.
just small ratios. When we had children,
Basi nashukuru Mungu.
I was grateful for that.
Yaani mtumishi vile alivyoniongoza, akaniambia nishukuru
Now the servant of God told me to be grateful, but I will see God by being grateful.
na nitaona Mungu, nilimuona kweli.
And it's true, I saw God.
Hiyo wiki niliitwa kwa ofisi.
The following week, I was called at the office.
Najua hata kama sipewi si pesa, siendi kwa ofisi niende kushtaki. Hata siku moja mtoto alienda, tumelala njaa siku 3.
One day, the child went and reported we had slept hungry for 3 days.
Mtoto akaamka wakaenda shule.
Wote wakaenda shule.
They went to school hungry. All of them went to school hungry.
Huyo mdogo kijana akaenda sasa anacheza cheza akaanguka.
The younger one, a boy, was playing around and fell.
Alipoanguka akazirai.
He fainted.
Sasa wakamwamsha akamnini akapata fahamu. Hata wakumpeleka hospitali.
He gained his conscience back. They didn't even take me to the hospital.
Alipopata fahamu akamuuliza, kwani wewe ni mgonjwa?
When he got his conscience back, they asked him, "Are you sick?"
Akasema mimi si mgonjwa,
He said to me, he's not sick.
lakini kutoka juzi
But since the other day, we had no food.
tulikuja shule hatukuwa tumekula.
For 3 days, we had no food.
Jana tukaenda tukalala pia hatukukula.
Yesterday, we never took anything.
Asubuhi tumekuja hatukukunywa hata chai.
In the morning, we never took anything.
Sasa nimesikia kizunguzungu,
Now I felt dizzy.
ndio nikaanguka.
So when I fell.
Sasa vile nimeanguka,
Now when I fell, after falling,
nikasikia hiyo ndio imeniangusha.
I felt really bad.
Siku tatu Na babako anafanya kwa jeshi Ampati chakula Baba yenu anunui chakula hapana.
For 3 days. And they asked the child, you people never used to have food.
Sasa unajua mtoto hawezi, mtoto si anasema yote.
The child said everything.
Aliporudi si akaulizwa na wale wakubwa. Si unaulizwa na wakubwa. Wewe Dishon, kwani hujaenda shule? Nimeenda shule nikaanguka, nikanunuliwa soda na biskuti, nikaambiwa nikuje nipumzike.
Now they will ask him and he will say everything. And they told me to come back and rest after they've given me soda and biscuits.
Maana tulikuwa na ofisi tu karibu. Lakini sikuwa na hiyo roho, ningekuwa nimemshtaki kitambo. Lakini sikuwa na hiyo roho.
They had reported him earlier, but just left it that way.
Basi kumbe ni Mungu anafanya.
I didn't know it's all God's work.
Hiyo hiyo wiki mtumishi wa Mungu ananiambia nikule na nishukuru.
The same same week, the servant of God told me to eat and be grateful.
Aliitwa kwa ofisi. Mzee Mdavida, yes sir.
My husband was called at the office.
Kuja. Akaenda.
He went.
Alipoenda akaambiwa ndio uite bibi yako.
When he went there, I was also called afterwards.
Nikakuja nikaitwa. Nikakuja nikaitwa.
They called me.
Ketini hapo. Mkubwa yao sasa.
They gave us chairs there. His boss, his superior,
Keti hapo. Wewe Mdavida.
you Davida,
Hata kuongea mambo ati mtoto ameanguka ama mtu analala na njaa ama nini.
he never even mentioned that we stay hungry, we sleep hungry, that the child had fainted.
Wewe Mdavida
You, Mdavida,
kuanzia Monday funganya virago zako unaenda Nanyuki.
from Monday, gather your belongings, you're going to Nanyuki.
Huyu mama atabaki hapa na watoto.
Your wife will remain here with the children.
Mshahara ilikuwa kidogo ni 500, si elfu 500.
The salary was very little, was 500.
Akaambiwa wewe tutakuletea 100 yako mbili,
He was told, we'll give you your 200,
kunywe chang'aa yako.
you drink with it, and this 300,
Na hii 300 mama ataingia Afco
your wife will enter into Afco supermarket.
atafute ya ugali, ya unga na mafuta na sukari,
This 300, she will buy the foodstuffs, all that she wants to feed the kids.
aendelee kula na watoto. Lakini wewe funganya vitu zako uende Nanyuki, uende kunywe chang'aa Nanyuki.
But you carry your belongings and go to Nanyuki right now.
Si nikaona Mungu amebadilisha.
I saw that's all God's work.
Hiyo Jumatatu yeye anaenda na mimi nikapelekwa Afco. Kaenda nikabeba vitu zangu.
That Monday he went and I was taken to Afco.
Wakati unapata unga ya sukari, ni unga
I took unga.
bandoli moja ya ugali, bandoli moja, sukari kilo 5, mchele kilo 5.
I took bales of unga, sugar,
Haya, sinashukuru Mungu.
rice.
Sasa kitu sina ni mboga.
I was very grateful. The only thing I didn't have is vegetables.
Vile niko na akili yangu ya kupika mandazi. Nikasema hii bandali sitakula.
I used to have my skills of cooking mandazis.
Hatutakula chapati. Tatengeza mandazi.
We will not eat chapati with this flour.
Kaanza kutengeza mandazi.
We will make mandazis for business.
Tukaanza kula kama wazungu.
And we started eating well since that day.
Nakula nyama, nakula kama kiherehere wangu huyu, wakitoka shule nakuta nimetengeneza.
We would eat meat.
Wanapeleka huko Maredi. Anauza, anamaliza, anakuja.
They will supply the mandazis there.
Eli na wewe unakaa kufanya nini? Lete nite niuze.
They will sell them after school.
Eli anapewa pesa ananiletea. Maana yeye mambo ya kuuza. Nilianza ushuhuda. Ndio nikashuhudia huyo mama.
I started testifying at the camp.
Bibi ya sajini.
The wife to the sergeant.
Miaka 10 hana mtoto.
That woman was barren for 10 years.
Nikamwita rafiki, nikamshuhudia. Sasa anasikia tu ni kama muujiza.
And I testified for her.
Ni kabila gani?
And she felt relieved.
Nikamwambia na nikamweleza kila kitu. Mimi ni Mtaita, lakini aliyonituma ni Mluhya.
And I asked her everything. I told her I'm a Taita, but I was sent by a man of God.
Na ni mtu wa Mungu.
By a man of God.
Ndio amenituma hapa. Sikuja ati nimefuata bwanangu.
He has the one who sent me here.
Nilitumwa na mtu wa Mungu nikuje nifanye kazi ya Mungu.
I was sent by the man of God here to do God's work.
Kwa hivyo ukiamini Mungu utapata watoto.
When you believe, you will get children.
Sasa ninafanya hivi sababu hatuna hapa, kuna kanisa karibu mpaka Jumapili twende kanisani nikupeleke kwa mhubiri.
Then she asked, what do I do? Because we have no church from nearby. Let's go to Muthurwa on Sunday.
Lakini niliongea na yeye tukaomba, lakini nikamwambia Jumapili nitakupeleka kwa mhubiri.
I had spoken with her, we prayed. But on Sunday I took her to a preacher.
Basi Jumapili nilipompeleka kwa mhubiri
Wapi?
Muthurwa,
Muthurwa.
On a Sunday I took her to Muthurwa Church.
kaongea na mhubiri, wakapatana, tukarudi.
They spoke with the pastor and we went back.
Tuliporudi hatukumaliza wiki mbili, akaniambia kuna kitu amesikia.
We never even finished 2 weeks. Then she told me there's something I've felt in my stomach.
Kuna kitu umesikia yeye? Haya, sasa wakati huo hakuna simu tunaweza piga.
During those days, we had no cell phones.
Kuna kitu umesikia yeye? Basi tungoje Jumapili uende uongee tena na mhubiri, hata kama ni mwingine, lakini ongea naye.
We had asked her, we wait for Sunday, we will go to church again.
Bahati akakuja yule yule, akamwelezea, akamwambia basi shukuru, sasa hivi usiombe, shukuru, shukuru umepata ujauzito.
And on the same Sunday, it was the same pastor. And the pastor told her to be grateful for the pregnancy.
Haya, akazaa, kaendelea, akapata mwingine. Watoto ngapi?
When she gave birth, they gave birth
5. Na ninaenda nao Muthurwa, naenda naye Muthurwa.
up to 5 children.
Kwa hivyo nilipomshuhudia
We will go to Muthurwa every Sunday. After testifying,
nikapata mwingine.
I found another one,
Mama aliwachana na, yani Major General amewachana na mwanamke miaka 6.
a major general. They are divorced for 6 years.
Amefuata msichana, mama amefiliwa. Na huyo bwana alikufa na ukimwi. Sasa mama akaniambia, mimi mama naenda, sitashikia ukimwi na mtu,
He has found a girl whose husband had died of HIV. I will not hear of HIV from.
mimi naenda kwetu.
I'm going to my home.
Mimi niko na kazi,
I have my own work.
nitaenda nijisaidie, nijisimamie, lakini sitaletewa ukimwi na mtu.
I'll be a responsible lady. I will not get HIV from someone.
Nikamwambia hayo ni mazito kweli, lakini kwa Mungu huyu tunayemuomba
And I told her, those are heavy words. But in this God that we praise,
kwake ni mafupi sana.
to him those are just merely small things.
Kwa hivyo fanya hivi,
Please do this.
kuja nipeleke kanisani
Come. I'll take you to church
uone wahubiri.
to see the preacher.
Nilimweleza yangu, yani ile shida nimepitia na mzee wangu, matatizo nini nini, lakini sijawahi kusema ni tuachane.
I told her my problems, my stories, my personal information. With all the problems I've had with my husband.
Kaniambia wewe ni wewe na mimi ni mimi.
And she told me, we are different. We are not the same.
Nikamshuhudia, nikamshuhudia, nikapata nafasi, nikaona huyo mzee mwenyewe.
And I kept testifying to her.
Simuogopi, ni mkubwa wangu lakini simuogopi.
And there's opportunity when he met his divorced husband.
Nikamwambia baba, unaona uko na watoto na hizi vitu nafanya hazifurahishi hata Mungu.
I talked to him on a personal level.
Wewe unatoka kazi, unaweka nguo, huli miaka 6 kwa nyumba yako.
Every day you come back, you don't sleep at your home.
Ni nini mbaya?
What is wrong?
Tutakuja kuongea tu, hata unajua hata yule ako na shida namsaidia.
Then he told me, we'll come, we'll come, we'll talk.
Gari yake, huyo mama ako na gari. Gari yake inabeba watoto wa yule mama.
Well, the wife had a car.
Mama huyu wake wanaenda na mguu shule. Sasa mama ako na, yani amekasirika.
The side wife had a car. The main wife had no car. This wife was bitter.
Lakini nikamwongea pole pole na yeye.
We talked slowly.
Nikamuuliza, mimi ni mkubwa wako na tulipatana ukiwa na mimba ya kwanza, na sasa hii mtoto ni mkubwa, hebu nisikize mama,
And I told her, we met when you had your first child, and now your child is grown up. Please listen to me.
watoto wote si umezaa hivyo hivyo na shida shida hii, tulia, kuna vitu Mungu anakuletea sasa, shetani hataki uvione, ndio anakukasanisha uende ukodeshe nyumba yako, ujitegemee, uachane na huyu mzee.
All these children you've given birth with all these problems. Just stay there. Stay there and be grateful for all that. Please don't go. Those are all devil's work.
Nitakusikiza tu mama, kwa sababu umenipita umri.
Now the woman was very desperate and she listened to me.
Akasikiza.
She listened to me.
Nikampeleka kwa pasta.
I took her to
Pastor Manuel Charo.
It was Pastor Emmanuel Charo.
Hata anajua mpaka kwake.
He knows where he stays right now.
Akamshuhudia, akamshuhudia.
Testified to her.
Na yule pastor yule alikuwa Mkosti huyu, alikaa hapa sana.
He taught her.
Nani?
Kalume.
Hapana Kalume. Ule mwingine mdogo mdogo yule.
Ah.
John.
John. Karisa.
Hata si Karisa. Ni ule Vincent Katana.
Vincent Katana.
Pastor Vincent Katana.
Kawashikanisha.
They combined their efforts.
Wakaongea, akaongea, akasema, "Bibi wenu kwani wanaambiana?
Then she felt like these preachers tell each other our problems.
Yule ameniambia kama vile yule Na yule pia ameniambia vile vile ameniambia. Sasa nikamuuliza, hao ni sasa hivi wanasema uongo?
They both knew my problems. Then I told her, are they speaking lies?
Mama Lakini naona hapana. Na akaambiwa kabisa huyo bwana yako hatashikwa na ukimwi. Na wewe hutashikwa na maana anaogopa huo ukimwi.
And I told her that your husband will not contract HIV.
Akaambiwa huyo bwana yako hatashikwa na ukimwi.
And also you will not contract HIV.
Huyo mume alikufa na ukimwi.
The husband to that second wife died of HIV.
Lakini yeye hatashikwa na Hata bwana yake ameenda nje Sierra Leone.
But your current husband will not die of HIV.
Badala atume pesa kwa bibi yake.
He traveled outside Kenya.
Anatuma
Instead of sending money to his wife, he would send to the second wife.
Maana huyo mama alikuwa ni mtu wa ni alikuwa anafanya sasa anatumia pesa kwake.
The second wife used to work in the bank.
Alafu mama anakataa kwenda, namwambia twende tukachukue pesa za watoto wa kule. Nakataa pesa za watoto kwa nini? Mimi ndio nilikuwa nampeleka. Tukifika, mmekuja, mmekuja.
I will not be ashamed. I will go there and pick the money from the bank.
Twende. Mpaka mama akakubali kutulia.
The woman had agreed to just stay there and not go.
Mungu akafanya kazi. Hawakuwa na ploti, walikuwa wanakodesha.
They never used to have land. They used to live in rentals.
Walipokaa vizuri, akanunua ploti na akajenga.
She became successful. She bought land.
Hata saa hii anaishi kwake.
She built a home. Even right now she stays at her own home.
Baada hiyo amekosa kuenda kwa huyo mwanamke, mama amenipigia simu usiku, "Mama, naona leo nitakufa."
The woman, before that, the woman had called me at night.
Namwambia kwa nini? Huyu mzee hajaenda.
Told me I will die today.
Amekuja akaniambia nimchemshie maji aoge.
My husband did not go today.
Sasa hiyo si ati ni kufa, ni kushukuru mume wako amerudi.
She slept at our place. Then that is not death.
Hai, mama, hapana.
That is being grateful. Just be grateful. Your husband is back.
Wewe chemsha maji, mpelekee aoge.
Just boil water and take it to the bathroom for him to bathe.
Akapeleka, akaniambia nimemchemshia, ameoga tena haendi. Amebadilisha nguo, ameenda kulala kwa kitanda yangu.
After showering, the husband went straight to bed.
Nikamwambia huyo ni Mungu amefanya.
He never left the house.
Ni usiku.
And I told her that is God's work.
Akikaakaa anasema, sasa mama, mimi hata nimeshindwa na kula. Naona kama leo nitauliwa.
And I told her,
Nikamwambia shukuru bwanako amerudi, wacha mambo ya kuuliwa.
I'm so surprised. I'm unable to eat.
Nami nikaenda magoti. Nikamwambia Mungu muondolee woga, mpe kuamini.
And I told her, just be grateful. That is God's work. Your husband has returned.
Haya, si wamerudiana mpaka leo wako pamoja. Eh? Watoto wamesoma, hata mwingine anapeleka ndege.
They are back. Even right now they are together.
Eh?
The kids are learned.
Wangewachana wangesoma hivyo. Eh?
One of their children is a pilot.
Mwingine ako nje, ameandikwa jeshi ya nje. Sio ni Mungu alinipokea mpaka saa hii anakuwaga kama mtoto wangu.
Another one is a soldier from outside Kenya.
Nikisema jambo, hata kama naenda wapi, atavunja hiyo safari alete gari anipeleke pahali.
Even now, those people are like my children. They
Endelea Muthurwa mpaka mwisho ama kulikuja kaenda namna gani?
Nilienda mpaka wakati kanisa tumepata kanisa Dandora.
Had worshiped at Muthurwa.
Hakuna siku nimewahi kukosa.
Alienda.
Sasa huko Muthurwa ulikuwa unaenda vipi?
Muthurwa tulikuwa tumepewa hiyo gari ya treni moja na nduru. Naenda na gari ya soko na watoto wangu.
We will go to Muthurwa Church with an army vehicle.
Tunaenda wanamwagwa pale, wanaenda soko na sisi tunamwagwa, sisi tunaenda kanisa. Tukitoka kanisa saa 10 si wanakuja kuchukuliwa.
The army that carries cargo from the marketplace.
Saa 11 hivi tunaenda tunasimama hapo. Tunangoja hiyo gari ya jeshi inakuja inaturudisha nyumbani.
We will wait for that car. It takes us back home every single Sunday.
Mpaka siku tumepata kanisa hapa. Na nilikuwa napeleka moja moja, anaenda nasikiza, mwingine anakubali, mwingine anarudi.
I used to take people one by one.
Kwa hivyo nikaendelea hivyo kuwashuhudia hawa wanajeshi.
Those would agree. I continue testifying to them.
Sikuwaogopa.
I wasn't afraid.
Mwingine pia ni Mtaita, alikuwa pia na shida shida, mwanamume halali kwa nyumba, hafanyi nini.
One was a Taita, he had problems, the husband was not sleeping there.
Kamshuhudia, wakapona, wakaenda ritaa.
I testified to them, they got saved.
Hata huyo mama amefungua kanisa sasa hivi nyumbani Mtaita. Siku moja tukakosa gari na watoto wangu hapo.
Now we lacked a vehicle to take us to Muthurwa Church.
Mimi niko na rasta mgongo, huyo karasta kama kalikuwa kadogo kalikuwa kwa mgongo.
I had my last born on my back.
Sasa nikaona siwezi kwenda Muthurwa na mguu na mtoto kwa mgongo. Hawa wakasema sisi mama tunaenda.
So I saw I will not go by foot, but the children had agreed to go on foot.
Hawa na hawa wawili na kijana yao wakaenda.
They had agreed to go on foot.
Kufika Muthurwa wameingia kanisa, nami narudi nimepata mtu mwingine hapo na gari kidogo.
They arrived on Muthurwa and they entered the church.
Akaniambia, mama, kwani ulikuwa unaenda wapi?
I found someone.
Nilikuwa naenda huko lakini sasa nimekosa gari. Hata mimi naenda town. Nikamwambia mimi naenda kanisa Muthurwa, twende. Nikabeba.
I found a lift to Muthurwa.
Hawa kufika nami nikafika. Si nimeenda kanisa, sijashinda kwa nyumba.
They had arrived. The same time I also arrived.
Kwa hivyo tukaendelea, alafu ikaja Muthurwa sasa ikaisha, tukapata kanisa Dandora.
Now, we continued that way. Now from there we had succeeded to find a church at Dandora.
Sasa Dandora, tangu hiyo Dandora ianze,
In Dandora, ever since it started,
sijawahi kushinda bila kwenda kanisa.
not even a single day have I missed church.
Na ninaenda na mguu na narudi na mguu.
I would go on foot, then return on foot with all my children.
Na watoto wangu hao. Siwachi hata mmoja kwa nyumba. Bahati mzuri wakati mwingine hawa watu wa kanisani hapo kina Abeli, Abeli wa mama mwanzilishi, anatuambia mama, sasa hata leo mmekuja na mguu, tumekuja na chukueni hii mrudi na mrudi na.
Some days, akina Abel from the founder mother's home, some days will give us fare.
Tunashukuru.
We are grateful.
Sasa nyumbani hakuna kitu ya kula.
In the house we have no food.
Ninawauliza, twende na mguu ama twende na hai mama, hakuna nyumbani, hatuna chakula.
My children will prefer to buy food rather than use of bus fare.
Twende na mguu. Tunakaa kaa, yani naona kama nataka kwenda mashauri, niwache aende, asione mama nimempea pesa tena niende na mguu. Alafu aende, alafu tunashika mguu wetu na watoto wangu. Tunakuja kutafuta mboga zetu zile za sungura zile.
They will also prefer walking. We look for our vegetables.
Fika tunanunua. Na huyo mtoto wako kwa mgongo hata shilingi sina.
I had a child on my back.
Yaani ya kumnunulia nini?
I had no money to buy even a banana.
Ndizi. Wakati huo ni shilingi lakini sina. Lakini kasadaka kangu
During those days, banana was one bob. But I had my savings.
ni kadogo, kashukurani na zaka yangu iko hapa.
I had my offerings with my tithe, with my thanksgiving.
Tunaenda tunarudi.
We would go then come back
Miaka 10 sina kitu
for like over 10 years.
Kama mnaenda Dandora.
kama hivyo. Alafu Mungu akafanya ishara,
Then God did wonders.
nikawa mgonjwa.
I was sick.
Daraja wa Dandora na Pastor Mwaingo ndio alitumwa huko, wakakuja kuniona, maana nimekaa wiki 2 sijaenda kanisa na ameambiwa mimi ni mgonjwa.
The church assistant from Dandora with Pastor Maingo, they came to the barracks to see me. I had spent 2 weeks.
Akakuja kuniona barracks.
They came and saw me there.
Kufika barracks wanauliza, tunataka mama Mtaita anafanya kazi hapa, nilisikia ni mgonjwa.
Reaching there, they would ask about me.
Akaambiwa hapa unit ni nyingi,
They were told there are so many units here.
ungetuambia anafanya unit gani?
Please be specific.
Akasema hatujui unit anafanya, lakini tunajua anafanya hapa ndani.
They didn't know. They just knew my name and that I live here.
Sasa hapa kuna signal, kuna transport, kuna garrison, kuna Afodi.
They had many units there.
Sasa hatuwezi jua ako unit gani, maana tungejua ni Afodi tungeongea na mkubwa wa Afodi, tungejua ni transport tungeongea na.
It became a problem. They just knew my name.
Sasa hatujui, na wamama ni wengi hapa.
There are so many women here.
Basi wakakaa hapo kwa geti, mwisho wakarudi Dandora. Miujiza ya Mungu.
They had to return at Dandora without seeing me.
Kumbe anakuja hapo ndio kanisa ikuje sasa. Sasa aliporudi Dandora, nilipoenda hiyo Jumapili nyingine nilipoenda, nikasikia akishuhudia.
When they went back to Dandora, I went back to church.
Mimi hupenda mtu anakuja kanisani kila wiki, maana nikimkosa nitamtafuta.
I heard him testify. I like someone who,
Lakini kama uji unakuja leo, wiki 2 ziishe hujapatikana, siwezi kukutafuta maana ni kawaida.
but when you miss a church, I will go look for you.
Kuna mshirika wangu hakosagi kuja kanisa hata siku moja.
There's one brethren who never misses the church.
Na kweli ni Mungu alinijalia. Dandora. Hey, unajua ni mlima upande.
Dandora is hilly.
Ukifanya guu unaingia kwa siweji.
It's a bit hilly with sewage everywhere.
Ilifika wakati mpaka nikamwambia Mungu, nipatie tikiti ama nipatie kanisa pahali, sikuomba hapa kwangu, pahali karibu ambapo hakuna siweji.
It reached a point I told God, I prayed to God to ask him to give me a nearby church, because that day I almost drowned with my kids.
Maana hiyo siku nilikuwa nizame pamoja na watoto wangu. Wakinishika wote na wavuruta chini.
I almost drowned with my kids.
Kale kadogo kamewekwa kameketi hapo. Sasa hawa wananivuruta wote, lakini wote nawarudisha, niko na nguvu.
I almost drowned with my kids.
Nikasema endeni, mimi nirudi.
And I asked them to just move forward and leave me there.
Wakaenda. Lakini kwa sababu ndani yangu napenda, Na mtu akaniambia, mama,
Because in my heart I wanted to go to church.
nataka kwani leo umetoka mapema aje?
I met a good Samaritan.
Kamwambia hatujatoka, hata sijafika kanisa, hata watoto wameenda, nimeshindwa kupanda pale.
And I found this man.
Nikipanda, unajua hakuna pahali ya kushika. Ukipanda yani unapanda hiyo nini hiyo kakitu hakana pahali ya kukanyaga, yani ukanyage.
There is no place to support yourself. That bridge is just bare.
Sasa huyu mtu akasema basi wacha nikupandishe.
Now this good Samaritan had offered to help me.
Akapandisha mtoto akamweka akamketisha. Shetani akaniambia huyu mtoto akienda na huyu mtu mjui mnakutana tu hapa, utaenda kumtafuta wapi?
I carried my child, took my child to the other place. Now this man is a stranger.
Eh?
This man was a stranger.
Nikapandishwa na huyo mtu.
I didn't know what to do.
Nilipopandishwa na huyo mtu, nikaomba ombi ngumu, nikamwambia Mungu, nataka kanisa pahali popote hakuna ghorofa kama hapa.
But he helped me anyway. Then I asked God to provide a nearby church.
Pahali popote hakuna maji ya sewage inapita.
A church with no sewage.
Maana mimi sipendi kushinda kwa nyumba siku ya kanisa.
Because I don't like staying indoors when it's on Sunday.
Kutoka niliomba hilo ombi, sikuvuka hiyo daraja tena mpaka leo, sijui inakaa.
Ever since I prayed that prayer, I've never climbed that bridge.
Mungu akafanya mlango.
That was all God's work.
Muda kidogo nikapata tikiti ya kwenda Dandora.
A few moments, I found ticket to Dandora.
Ndio sasa nilipokuwa mgonjwa, mhubiri akakuja.
It's when I felt sick now the preacher had to came to look for me.
Mhubiri alipokuja, alipoongea, nilipoenda mashauri akaniambia nilikuwa naongea mambo yako. Tulikuja kwa jeshi tukakukosa.
When I went for counseling, he told me, I was speaking about you.
Unafanya kazi wapi? Nikamwambia nafanya huko, niko Afod.
We came personally to look for you, but we never succeeded in finding you.
Kama mngesema Afod mngenipata, maana simu ingepigwa kwa mkubwa wangu aseme yuko nyumbani na watafutiwe mtu aletwe nyumbani. Lakini sasa sikujua.
Then he started asking me about my details.
Basi akasema nimekuja hapo mama, hapo kunafaa kanisa. Hapo ndo nakuja na miguu kila siku na watoto na unakata mkato, hapa kunafaa kanisa.
I came there, I think deserves a church there. This is where you come from every Sunday with your children.
Wacha niende Mariakani
I deserve a nearby church. Let me go to Mariakani.
niongee na wazee.
I speak to the elders of the church.
Kama sitakuja
If I will not return, I will send someone.
nitatuma mtu yule anakuja, yule mhubiri atakuja,
I will send, the preacher is coming next.
atakuja na neno la kuambia, lakini pale kunafaa kanisa.
He will come with a message to tell you, but there you deserve a church.
Naona na amefika kwa barabara, bado hajafika hapa chini.
It's just along the road. He had not yet gone inside.
Kwa hivyo akaenda.
He went to Mariakani.
Alipoenda akarudi tena yeye mwenyewe.
When he went,
Aliporudi akasema, mama, mmepewa ruhusa mtafute pahali ya kuabudu.
when he came back to Nairobi, he told me that I'm allowed to look for a church nearby.
Sikuomba hata siku moja, nikasumbua mhubiri, jamani, si mtafutieni kanisa, niko na shida, natoka mbali.
I never complained.
Hii ilikuja moja kwa moja peke yake. Akasema ni mtafute pahali ya kuabudu, tunakuja huko Jumatatu kila siku.
It came by its own. It was all God's work.
Sasa nabeba watu ule kwa kazi, nakuja na wao.
They would come every Wednesday. I will tell my friends to come.
Si hapo nimeandikwa saboni staff, niko kwa kazi. Sasa juu jioni nawashuhudia, nakuja nao wengi.
In the evening, I will testify to people.
Kanyumba kama haka wiki mbili kamejaa.
So ulianza kuwashuhudia kwa nyumba yako?
Si kwa nyumba yangu, kwa nyumba ya mwingine.
Kwa nyumba ya mtu mwingine?
Kwa nyumba mwingine.
Nilikuwa nyumba tulikuwa tumepatiwa na mtoto wangu, alikuwa amekodesha, lakini kawa na mama naye ana mvurutano, na mimi sitaki mambo ya mvurutano. Alipokuwa na mvurutano nikaambia Pastor Mwaingo, walikuwa wawili, hao tulianza nao kanisa. Nikamwambia sasa hao wawili ongea na wao, maana sasa wamesema mimi hao wako na maploti yangu ni ya kukodesha. Sasa wataki pahali ya kukodesha, wanataka pahali wako na ploti permanent. Sasa hao wawili ongea nao, lakini huyu wako na bwana, huyu hana bwana. Sasa nikawachia Mwaingo akaongea na haya. Sasa yule ambaye ako na bwana, pastor akasema acha tuanzie huko. Tukaanzia huko. Wiki mbili watu wamejaa. Sasa tuende wapi? Akatupeleka pahali ingine hapo kwa shule ingine.
They took us to a different school.
Mwezi moja
After 1 month, we had filled the place.
wamejaa. Tukaenda mpaka Githurai.
We went up to Githurai.
Na si wako na ploti. Badala waseme hii ploti wacha tujenge, na hata hawajajenga.
They had a plot there. Instead of suggesting we build there,
Lakini tulipofika sasa, tumetoka Githurai tunaenda 44. Roho wa Mungu akakataa.
45.
then I had refused.
Nilitumwa wapi? Kwa
Kahawa.
Where was I sent?
Kahawa.
In Kahawa Barracks.
Sasa hapa but 44 hapo.
Not 44, just Kahawa.
Hapo ni Kahawa Barracks.
Is that Kahawa Barracks?
Nikaanza mambo yangu. Tulikuwa na Pastor marehemu Nyakundi.
My heart was not peaceful.
Nikarudi nyumbani. Tumeambiwa sasa hiyo wiki tukija tunaenda wapi? 44. Kufika kwa njia nikaanza maswali. Si yule nitaambia mume wangu akubali tukuje kwa ploti, maana niko na ploti lakini sijajenga na bado niko na pangi.
I started worrying, asking myself questions. I have a land. I have a land.
But I had not built anything on it.
Basi nikapewa maarifa. Kufika nikamwambia mzee, unajua tumepewa kanisa
Then I told my husband, do you know we have a church now?
na tumejaa pale tulikuwa.
We are so many there, we can't fit.
Sasa tumeambiwa tunaenda 44.
They've suggested we go at 44.
Na mimi Elisha alinituma Kahawa Barracks.
But personally, Mzee Elisha sent me at Kahawa Barracks.
Nikienda huko kweli nitatimiza la Mungu?
If I go at 44, will I really fulfill God's work?
Hai, sasa si mnaenda tu mtakaa, lakini unajua hii pesa nilinunua naye ploti haikutosha.
This money was not enough for a plot.
Nilipewa na watu wa kanisa.
I was given people from the church
Maana hata hawa wanatafuta plot.
because even them, they are looking for a plot.
Sasa ile plot, hiyo pesa yao ilitolewa kidogo maana haitoshi ploti.
And the money that I had saved up,
Nikawaambia wanipe mimi
I told them to give it to me.
nichukue hii yangu,
I take this one man.
alafu nikienda kuchukua ile pesa yangu ya NSSF nikuje niwarudishie.
When I will take my money from NHIF, I'll refund you people.
Niwarudishie.
I'll refund the money.
Oh, haikutosha eh. Hai, basi waambieni tu mkuje muombe hapo. Ukiwalipa pesa yao. So na hata wao wanaweza, tunaweza kuwaacha sisi tuondoke ama wao watu wache waondoke. Ni sawa.
So
Ndivyo ndio nimekuhusisha hivyo.
I suggested that way to them.
Kumbe ni uongo. Ili maana angekubali, angekataa.
All those were just lies. I had to create my own words.
Angesema wewe unaona kule kukosa kusoma kwako unadanganya na ukikuta nyang'anywa ploti.
And those people will just bribe you for no reason.
Basi akakuba.
They will con you for no reason.
Hatukwenda huko 44.
We didn't go at 44.
Jumapili nilipoenda nione mhubiri ndio atangaze.
On a Sunday,
Nione mhubiri ndio atangaze.
I had to see a preacher so that he may announce it to people.
Ikawa nimechelewa.
But I delayed a little bit.
Nikakuta mhubiri akiendelea na mahubiri.
I found the preaching going on.
Sasa walipotoka tu, amen, kaenda kwa mhubiri.
Now, when the service ended, I went straight to the pastor.
Nikamwambia, ambia washirika wa Jumapili
I told him, please tell the congregation that on Sunday we will not go at 44.
hatutaenda kuomba huko. Tutarudi pale tuliomba.
We'll just return where we had started.
Niko na ploti yangu haijajengwa.
I have my own land. I had not built yet.
Sasa nataka kanisa ianze huko kabla mimi sijaenda.
I want church to start there before I occupy the place.
Pastor akapiga makofi akaambia, waiteni, waiteni, waiteni.
And the preacher was so happy. He even called the members.
Wakaitwa. Ambia wiki ijayo
He announced it to the members.
turudi pale tulikuwa tunaanzia kanisa,
Now, from next week, let's return to where we had started earlier.
alafu tutaonyesha pale tutaenda kuabudu.
From there, we will show you where we will build our church.
Maana sasa ilikuwa ni aibu, kesho mnahama, kesho mnahama.
Because it was shameful. Each and every time we had to go to different places.
Hata sasa hivi nasikia sina amani.
I was not peaceful.
Unaleta mshirika leo hapa, wiki ijayo unampeleka pahali ingine.
You bring a newcomer here, then the next week you take her to another place.
Hiyo ni kanisa gani? Basi nashukuru Mungu
I thank God
tukarudi.
we went back.
Hiyo Jumapili kabla haijafika, nilikuwa na 10,000 zangu niliweka.
Before Sunday arrived, I had my 10,000 somewhere.
Niende ninunulie sijui kama ni mabati, nije nijenge hapa.
I bought some iron sheets so that I may build here, so that we may stop renting.
Niwache kukodesha. Maana kazi nimewacha. Si nimeenda na Golden. Na Golden si ndio ilinunua ploti.
I had no work.
Sasa nikasikia ndani zile 10,000.
I felt inside a voice from God.
Toa. Uje jenge kanisa, msiombee kwa mti.
Remove the 10,000 and start building from there.
Kuna mti ilikuwa hapo kubwa, hapo kwa geti kubwa.
There used to be a very big tree. We used to worship from there.
Watu walikuwa wanaweka machang'aa hapo. Chang'aa zimejaa.
People will drink all sorts of alcohol, local brews.
Basi hiyo si ni Jumatatu, naambiwa nipatiane pesa.
That was on a Monday.
Kapatia kijana marehemu wangu alikuwa livu. Alikuwa pasi, kampatia 8,000.
I gave out the money, 8,000.
Kamwambia aende kwa mzee wa kanisa Ndarera. Waende wanunue, waende industrial area.
I told him, take it to Mzee Derera,
Wanunue mabati ya reject
But reject.
go to industrial area and buy the rejected iron sheets,
ya juu na ya chini. Kijana alikuwa anajua mambo ya ujenzi.
the top and the bottom one. My son knew a bit construction.
Ndio kanunua. Nikwambia mkikuja Githurai mje msimame,
When you reach Githurai, stand there at Githurai,
mchukue mbao 5.
take timber, 5 loads of timber.
Yaani sasa hizo ni za nini? Maana pesa ya kununua viti haitoshi.
The money was not enough.
Tuje tutengezee hapa hapa.
Timber was for benches.
Wakakuja na wakafanya hivyo.
Hiyo si Jumatatu.
They did exactly that. That was on Monday.
Jumanne niko Dandora.
On Tuesday, I was in Dandora.
Si wanajenga huko kina Mashiniko, kina Nyakundi, wote wahubiri kina
The construction had already started.
Pastor nani, walikuwa wengi mapasta.
Construction of, there were so many.
Nikawaambia nimekuja.
I told them, I've come.
Nimepewa kanisa
I have a church.
na Mungu amenipa bahati ya kujenga.
God has provided the iron sheets to construct.
Kwa hivyo mkuje mnijengee kanisa.
Please come and build the church.
Jumapili tusiombe nje, tuombe kwa kanisa.
On Sunday, we worship on that church, not under a tree.
Wacha wapige makofi.
They were so happy. They clapped, they cheered.
Sema sasa ni vile hawajui tu wanapiga makofi. Mimi sasa sina mbele na nyuma. Hata sijui hiyo nyumba nitaifanya, nitailipaje ama nitakaaje.
It's only that they don't know. I had no money and they were so excited. I don't know how to pay the house.
Wakapiga makofi, wakapiga, ewe Mungu asifiwe. Kesho tunakuja.
They were so happy.
Kesho yake wakakuja wahubiri wangapi?
Tomorrow, two preachers came.
Pastor Mashiniko na pastor mwingine sijui anaitwa nani wa kwenu Giriama.
Pastor Mashiniko and a certain pastor from Giriama.
Jina ndio nimesahau. Walikuja siku ngapi? Ijumaa wamemaliza kazi.
After 2 days, they had finished the work.
Sasa hiyo 2,000 nimewacha, maana wakikuja sintawapatia tikiti ya kukuja kesho na chakula sintawapikia.
Now the remaining 2,000,
Sasa hizo nilifanya hivyo na ndio zilifanya hivyo viti zikawa viti, tukanunua tukatengeneza,
the remaining 2,000 was for bus ticket and food. I constructed benches.
tukaanza kanisa.
I restarted the church there.
Kanisa ikaendelea hivyo baba. Sikulia siku moja ati Dandora ni mbali.
That's how we had started. We never complained. We were peaceful there.
Nililia kwa maombi. Na nilipoomba hiyo maombi na Mungu akasikia. Siku nakwambia sijakanyaga hata saa hizi sijui iko namna gani.
I used to cry in my prayers. I never complained to anyone.
Lakini nasikia sasa hivi imetengenezwa barabara inapita vizuri. Kwa hivyo nimetoka mbali.
I'm from far.
Lakini kwa huyu Mungu
But in this God,
kutoka umasikini, kulala chini,
from poverty, sleeping outside the house,
nyumba haina dirisha, haina mlango.
no windows, no doors.
Watoto nikienda Mariakani sikosi kuenda.
Each and every time we'll go at Mariakani, we'll never miss.
Nawaingiza chini ya kiti.
They will enter the train and stay beneath the chairs of the train.
Wakitazama, kwani ni mizigo iko hapo ndani, watoto wamelala.
They will sleep beneath the seats of the train.
Na wajalala,
We had no fare for them.
wako macho, lakini sitaki waanze kuuzwa tikiti na sina. Na hawakuwa na mambo mengi, wakiwaona wamelala basi
I had no bus ticket for them. I had no transport for them.
tunaenda Mariakani.
We will go to Mariakani that way.
Sikosi na siwachi hata moja.
I will never miss. We will go with all of them.
Yaani nilikuwa kama sijui ni mnyama gani achagi watoto.
All my children. They will follow me everywhere.
Watoto wangu nikang'ang'ana na wao
All my children. I struggled with them
mpaka siku hizi
till now.
niko na nyumba ya mawe,
I have a stone house.
niko na kitanda,
I have a bed.
sina blanketi ya hapa.
I don't have just this usual blanket.
Blanketi zangu zote ni za nje.
All my blankets are from outside Kenya.
Niko na Sierra Leone,
I have one from Sierra Leone.
niko na Pakistani,
I have one from Pakistan.
niko na Eritrea.
I have one from Eritrea.
Hata mhubiri wangu analalia ya Eritrea.
Even my preacher sleeps from Eritrea.
Kwa hivyo kutoka huko kuamini Mungu huyo wa mama mwanzilishi.
Now from that day, just believing in this God of the founder mother.
Makanisa ni mengi sana.
Churches are so many nowadays.
Na wakati nilikuwa na angao nitafanya nini, angao nitafanya nini.
During those days we had problems.
Lakini kutoka niingie kanisa ya Miracle Revival
But ever since I stepped in Miracle Revival Church, Fellowship Pentecostal,
Fellowship Pentecost, sijawahi
I have never
kuishi
stayed.
maisha hayo nilikuwa naishi.
I have never lived the way I used to live.
Ninaenda siku baada ya siku naona Mungu ananigeuza.
Everything changed. Each and every day I see God's work.
Siku baada ya siku naona mabaraka zinakuja.
Each and every day I see changes and blessings.
Nguo nilikuwa ni moja tu.
I used to have one cloth.
Hata nikishuka Marekani watu wanajua Jessica ndio yule na watoto wake na nguo za shule.
Every time I alight from the car to Mariakani, people will just recognize us.
Walikuwa wanasoma Kasarani.
We used to have one cloth. My children used to go with uniform to Mariakani.
Nikifika Mombasa
When I arrive at Mombasa in the morning,
asubuhi, naambia pastor, Nani? Osborne, nataka ugali ya jana.
I tell Pastor I want yesterday's ugali.
Wapi? Ya jana.
Yesterday's ugali
Watoto wakunywe na chai.
for the children to eat with tea.
Sasa nikaendelea hivyo.
And that's how it is.
Sikukata tamaa.
I never lose hope.
Niseme kwa sababu hatuna sikukuu, hatuendi kanisani.
I never lose hope. I used to attend.
Mimi nilikuwa naenda, ni bora tu nipate tikiti yangu ya kwenda na kurudi.
The important thing was the bus ticket to and fro to Mombasa.
Tawaficha hapa kwa gari
I would hide them beneath the seats of the car and we will reach there.
na tutafika. Na tukifika sina sabuni hata ya kuoga.
When we reached there, I had no soap.
Naingia kwa marooms.
I will enter in different rooms.
Mtu akioga akimaliza naingia.
When someone bathes, I will enter immediately and use the leftover soap.
Pahali ingine nakosa, pahali ingine napata zile tu
Sometimes I will find the leftover soap.
naweka kwa mkono.
I will place on my hand.
Kiherehere nikimpatia nakimbizia, anakimbizia ndugu yake.
But my child was very playful. He will take the soap to his brother.
Alafu natafuta tena.
And that's how we used to survive there.
Kila mtu yake,
I will give each to each of my child and also me myself.
nami nipate yangu. Alafu tunaenda tunaoga.
And that's how we used to survive.
Kanisani tunaingia saa 4:30.
We will be on time.
Na tumeingia saa 12.
We will be on time always.
Na tumerokota sabuni na tumepata. Saa 4:30 tunaingia kanisa.
We had picked soaps from different places.
Tukitoka kanisa naambia
After church service, I will tell them
wamekula wamemaliza, endeni mkae kwa ile viti zetu za wamama pale. Zile zilikuwa zimefanywa za kulalia.
to go sit. There are some benches, I will tell them to sit there.
Hawa wanakaa na dada yake na huyo kijana naye nampeleka kwa vijana. Kuna kijana hapo nitamtuma enda
Where my son will remain with some young men, then I will remain with my daughters.
alafu kuja na zile nguo zao. Nizifue.
I will wash their clothes each and every day.
Sasa hao sasa nimewafungia hapo, hawatoki nje. Zinifue, ikifika jioni nguo zimekauka.
I will wash them, hang them in the sun,
Kesho asubuhi naenda kutafuta sabuni tena za kuoga.
hang them in the sun, give them, they bathe, put them on.
Waoge ndio waende kanisa. Nitafanya hivyo mpaka mkutano ishe.
And that was the same trend on and on till the crusade was over.
Na sioni mtu akioga nimuombe sabuni yake.
I will never ask someone to give me his or
Narokota tu.
Ile tumeanguka.
her soap. I will pick the leftover soap from the bathroom, the broken ones, the leftover soap.
Zile zimeanguka, zile zimekatika. Kwa hivyo nimeishi na hayo maisha,
I've lived that way, but I thank God.
lakini nashukuru Mungu. Saa hii wale nilikuwa nawapeleka hapa chini,
Today, the same kids I used to place beneath the seats,
wale nilikuwa nawatafutia sabuni ya kuoga bathroom.
the same kids I will look for leftover soaps for.
Ule mtoto wangu alimaliza form 4,
My child who had finished Form 4,
akakaa miaka 7 hana kazi.
7 years with no work.
Ako tu kwa nyumba kama maid.
She used to work as a maid.
Siku hizi
Nowadays,
ananipeleka na ndege Mombasa,
she takes me with
ananirudisha na ndege.
a flight to Mombasa.
Hata saa hii ilikuwa imekatwa.
Even now, I had already booked a flight to Mombasa.
Sasa hii mambo ilipofanyika hivi,
Now that Corona is out here and there is lockdown everywhere,
ningekuwa nienda mkutano Mombasa na ndege na nirudi na ndege.
as we speak, I would have boarded a plane from Nairobi to Mombasa.
Kwa huyu Mungu wa mama mwanzilishi, kwa hii imani ya Miracle Revival.
This miracle revival's faith.
Kwa hivyo wewe unavyonisikiliza,
And now you who is listening,
kama una shida kama hiyo,
if you have such problems,
ama kana kuna jirani yako ana shida kama hiyo,
be it your neighbors,
enda umwambie kuna Mungu wa mama mwanzilishi
just go and tell them that there is God of the Founder Mother.
anaondoa matatizo kama hayo.
He removes all the problems and tribulations.
Saa hii siombi sabuni, siombi chochote.
Today, I don't ask for soap. I don't pick the leftover soap.
Sikosi nioge na maji tupu. Mungu ananipa sabuni, ananipa chakula, ananipa nguo zimejaa sanduku.
God gives me soap. God gives me food. God gives me clothes. Today I have so many clothes.
Hata nakaaga naangalia, kumbe hata hii nguo bado iko.
I have so many clothes that I haven't even worn.
Zimejaa sanduku.
There are so many.
Na sanduku naye ni kubwa, hata hii meza ni kidogo.
The suitcase is so big.
Naweza ingiza mtu ndani ufungi.
I have big suitcase full of clothes.
Nililetewa kutoka Eritrea.
I was bought for from Eritrea.
Kwa hivyo umaskini kwangu uliisha.
Poverty was over in my home.
Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Nimeamini huyo Mungu wa mama mwanzilishi.
I believe in God of the Founder Mother.
Hata saa hii Nikikaa na watu
Even today, when I sit with people,
naweza fikiria hata mimi ni mkubwa,
you may think I'm superior than them because I put on nice clothes,
maana nikivaa vizuri sinaonekana ni mtu, lakini ni kushika huyu Mungu.
but it's not that.
Makanisa ni mengi,
It's believing in God. There are so many churches out here, but
lakini nawashuhudia ukweli, yule anayenisikia mimi, na mimi ni mama mzee,
I'm testifying the truth. The one who is listening to me right now. I'm an old woman.
pahali nilitoka
Where I'm from, with this God,
na huyu Mungu, uliza hata kama hujajua, uliza hiyo kanisa ya Miracle iko wapi.
just ask around. Just ask around about Miracle Revival Church.
Utafute mhubiri wa Miracle Revival,
Just look for a preacher from Miracle Revival.
atakuongoza hata hizo shida zako, hata huo ugonjwa uko nao utaisha katika jina la Yesu.
He will guide you, even your problems, even the disease that you have, it will end in the name of Jesus.
Huyu Mungu anafanya operation
This God does his own operation and the diseases will end.
na ugonjwa inaisha. Mimi ni shahidi.
I'm a testify to that. I'm a witness to that.
Pahali huko shuhudia mwingine,
Where you are, testify to many.
asizidi kuteseka.
Don't let someone suffer for no reason.
Kuna Mungu anaponya, anaondoa magonjwa,
Testify to them. There is God that heals. There is God that removes all the problems that you have.
anaondoa umasikini,
Poverty ends through this God,
ukae uishi na amani.
so that you may live with peace.
Kwa hivyo pahali muko, Mungu awabariki sana.
Where you are, God bless you.
Ya backup.
Sasa twende.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu ni mwema.
God is good.
Kwa majina naitwa Leonard Kaha, mhubiri wa Miracle, msaidizi wa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
My name is Leonard Kaha, a preacher from Miracle, a helper, a servant, an assistant from a servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake
I thank God of the founder mother, Isai the man of God, Emmanuel K.
Emmanuel Kea Mzungu kwa nafasi hii ambayo Mungu amepeana
Mzungu, for this opportunity that God has given us,
mama huyu, Mama Daraja Jessica wa Kahawa, kushuhudia maneno mazito kama haya.
the church assistant Jessica, testify such heavy words.
Mimi tangu nije hapa Kahawa, Mama Daraja huwa ananishuhudia vile alivyokuja Kahawa
Ever since I came here to Kahawa, Mama Jessica, she's been testifying to me, and with all the troubles that she has faced, they gave me heavy thoughts.
na maneno aliyoyapitia yakanipa uzito ya kwamba basi mbona haya maneno hatujayajua?
Why don't we put these words to people?
Je, yamewekwa kwa mtandao pengine?
Why don't we put them on YouTube so that people may see?
Akawa ananiambia
Then she told me
mtu wa Mungu Emmanuel, mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu siku moja alikuja hapa Kahawa,
that the servant of God, Emmanuel K. Mzungu, he came to Kahawa one day.
aliwatembelea, akamwona Mama Daraja,
He came to visit us. He saw our church assistant.
akamuuliza, je, bado nakula vile vyakula vya makoponi?
Then he asked her, do you still eat the leftovers food?
Akamwambia mtumishi wa Mungu, nashukuru sili tena, sasa nala vyakula vya vizuri.
And she told her, today as we speak, I don't eat the leftovers food.
Akawa na ndugu Keni huyu, akamwambia, ndugu, fanya siku uje uchukue ushuhuda wa huyu mama.
They were with Ndugu Ken. They were with Brother Ken. Then he suggested, come and pick this woman's testimony.
Sasa Mama Daraja aliponiambia hivyo, nikasema kumbe hata ushakubaliwa
Now the church assistant told me that, and I also agreed.
uchukue ushuhuda wako,
Let's take her testimony.
basi mimi nitachukua hatua nione itakuwaje.
Let's take her testimony and stand with it.
Si ndio nikampigia huyu ndugu.
That's when I decided to call Brother Ken.
Nashukuru ushuhuda wa Mama Daraja.
I'm grateful. Her testimony,
Huyu namuita mwanafunzi wa mama mwanzilishi,
I call her a student from a founder.
anafuata nyayo za mama mwanzilishi kulingana na yale maneno ninayomuona akiyanena na tabia zake.
She follows the footsteps of the founder mother. She follows the footsteps of a founder mother.
Huyu ni mwanafunzi sahihi kabisa wa mama mwanzilishi,
She is a true student.
tena ni shujaa.
She
Shujaa.
Hero.
is a hero.
Mashujaa huwa si wengi duniani, huwa ni mmoja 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 mmoja.
Heroes are not many in the world.
Hapa tumepata Mama Mdavida shujaa,
They are one. Today we have Mama Mdavida, who is a Shujaa.
yeye ni wa kipekee, ushuhuda wake ni wa kipekee, aliyopitia ni ya kipekee.
She is a hero of her own. Her testimony is, whatever she went through is unique.
Angalia watoto wake walikuwa wanaenda Mariakani wakiwa na uniform, akiwa na watoto wake ndani ya gari ya moshi, anaweka kwenye viti ndani chini hapa.
Her children used to go to Mombasa with uniform. She would hide them beneath the chairs of the train.
Wale wanaopita pita kutaka nanino ile kadi ya ile tiketi, anauliza hawa, anaambia hii ni mizigo ama mizigo.
Now the officers would pass there. Every time they would ask, she used to say those are just luggages.
Kumbe ni watoto wana uniform, amewabandika hapo ndani, na watoto nao wako sawa, wamelala na kifua
But they were her children. Her children were so calm down there
mpaka Mariakani.
Mpaka Mariakani.
They had to reach to Mombasa, to Mariakani.
Wakifika Mariakani, anaita Mwalimu Osborne, hawa wanangu, kama kuna kiporo, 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 chakula cha jana ni kiporo,
When they reached at Mariakani, they will call Mwalimu, the teacher Osborne. If you have some leftovers food, some leftovers yesterday's food,
wapate ngao wenye na chai, maana wamekesha, wana njaa hawa.
please give them. They have stayed hungry.
Wanaletewa kiporo na chai, wanakunywa, watoto wanajisikia wamefika,
They will give them yesterday's food with tea. Children will be happy for that meal.
wanaoga, wanaingia kwa kanisa.
They will bathe and go to the service.
Ushuhuda kama huo mimi sijawahi sikia tangu nizaliwe.
And that service is very unique. I've never heard of.
Ushuhuda wa kukubali kuwa chini,
She had accepted to be down.
kukubali manyonge.
She had accepted all sorts of poverty.
Kama ni manyonge, huyu mama ameyakubali.
She had accepted all the weaknesses.
Tena ana uvumilivu,
She was very
tena ni mtiifu. Angalia, anasema kanisa ilikuwa inapelekwa mpaka Githurai,
obedient. Look, she says, church was being taken to Githurai 44.
lakini mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu Elisha Chitayi, mzee missionary mzee Elisha Chitayi alimwambia nenda Kahawa.
But missionary Mzee Elisha Chitayi told her specifically to go to Kahawa.
Sasa alipoona anapelekwa mbele kule, akasema hapana, mimi nilitumwa Kahawa, huku tunaenda wapi huku?
When she had noticed that they were taking the church to Githurai, she refused. She stood with what she was told by the missionary.
Turudi Kahawa. Hiyo ni roho ya utiifu.
That's a spirit of obedience.
Ndani yake mna utiifu, unyenyekevu, uvumilivu,
Inside her, she was obedient. She was humble. She was humble
na imani.
with faith.
Hawa ndio mashujaa wa imani.
These are the heroes of faith.
Wamama ambao wameshika mafundisho ya missionary.
Women who grasp the missionaries' teachings.
Ushuhuda wake akishuhudia, namuona mama mwandishi ndio huyu.
Her testimonies were exactly that of missionaries.
Huo ndio msukumo niliopewa
That was the push that I was given.
mpaka tutafute, tukaona kwamba katika ushuhuda huo utiwe kwenye mtandao.
I felt it, and I had to organize. I had to organize for all those.
Wengi utafaa wengi, utainua wengi, utainua wanyonge wengi, maana yeye alikuwa mnyonge.
It will benefit many. It will uplift many. It will uplift many.
Katika wale watoto wake mmoja wao ndiye anampandisha na ndege kumpeleka na kumregesha.
Now, one of those kids, one of our children, one of them
Wale watoto walioenda Mariakani na uniform mmoja wao.
has succeeded. One of them has succeeded. She's the one responsible for her fare.
Mungu wa mama mwandishi atukuzwe.
God of the founder mother to be praised.
Mungu mwenye uwezo.
God is able.
Hiyo ni historia ya vizazi na vizazi na vizazi, utaendelea kuipata na kutujenga na kuinua vizazi na vizazi mpaka Yesu aje.
That is historic from generation to generation to generation till Jesus comes.
Maana haiishi hiyo.
It never ends.
Ni ushuhuda wa miaka na miakaka.
It's generational testimony.
Utafaa wengi.
It will benefit many.
Kila atakayesikia ushuhuda huu wa mama Daraja huo wa Kahawa, Jessica Mdavida.
Whoever will listen to this testimony from Kahawa, Mama Jessica Mudavida, Church assistant from Jessica Mudavida.
Mimi namuita Jessica Mdavida, kama nikosea nisamehe. Mungu, huo ushuhuda mimi tayari umeniinua.
This testimony, I personally, it has uplifted me.
Mimi tayari umenijenga.
I personally am uplifted.
Na ninaamini utajenga wengi na kuinua wengi, wanyonge wengi.
And I believe it will uplift many and many. All those who are weak, all those who are in suffering, because this God of the founder mother is the God of those, is the God of the poor.
Maana huyu Mungu wetu wa mama mwanzilishi ni Mungu wa wanyonge. Katika huo ushuhuda alioshuhudia, ametolewa kwenye mavumbi, ameketishwa na wakuu.
From the testimony, she was from the ground. Now she's up there.
Ukiingia kwa ndege mle hamna mjinga, ni werevu watupu, wakubwa watupu.
When you enter the plane, those are all rich people.
Kwa hivyo huwa ameketishwa na wakuu, anaenda na ndege.
Now she's with those people on the aeroplane.
Amefikishwa kuketishwa na wakuu.
She's with those people at the aeroplane.
Hata amesema mimi ni mkubwa, ni kweli.
Even now she had admit that she is superior right now.
Mungu ampe maisha marefu huyu mama, aendelee kutushuhudia, aendelee kutuonya, maana anatufaa sana.
May God grant her long life. She may continue to preach to us. She may continue to warn us because she really is beneficial to us.
Pia nashukuru kwa wale ambao tumeshuhudia ushuhuda wake, ndugu Ken, dada Nasi na binti Juliet, mtafasiri wa Mama Daraja wa kimataifa.
I'm grateful for all those who have involved. Her daughter, Dada Dosa.
Mungu abariki sana.
Amen.
Naona tupige makofi tu. Mimi sina zaidi ya hapo. Mungu wa mama mwandishi abariki sana aliye ndani wa mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
I'm very grateful. May God of the founder mother bless us. Amen.
Tubarikiwe sote.
Amen.
Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu. Sikurudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Nimeyatunza maneno ya kinywa chake zaidi ya riziki yangu.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima.
Usirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Utunze kumtolea zaka, sadaka zaidi ya hitaji lako. Usirudi nyuma kuiacha amri ya midomo yake. Utunze kumtolea zaka, sadaka zaidi ya hitaji lako.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote.